Sing to Jesus.
Asante Yesu.
We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Take that again. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy. Let's sing You are Alpha, You are Omega. Come on. Jesus, we honor you this day. Take it again. You are Alpha, you are Omega. Sing it. One more time. You are Alpha and you are Omega. Everyone sing it.
We give you all, all glory. We worship you.
For the last time. Jesus, we honor you this morning. We give you all the glory.
We give you all,
Oh, oh, we worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Father, we thank you this morning. Thank you for this camp meeting that commenced yesterday. Thank you for the flow of your Spirit. Thank you for what you do. Thank you for what you have done. Thank you for what you're doing. And we receive what you are yet to do that you will do. Thank you for all the churches here, all the pastors, all the workers, all the leaders. We ask this morning and throughout these sessions that you open up our hearts.
Asante kwa kufungua mioyo yetu,
You open up our minds.
kufungua akili zetu,
You flood us with your understanding.
kuweza kutuwekea nuru yako,
By the power of your Holy Spirit, we make progress.
na ile kazi ya Roho Mtakatifu iweze kuendelea.
And together as a church,
Pamoja kama kanisa
we behold Jesus Christ, your Son,
tunakutazama wewe
even as he sees us in him.
kama anavyotazama sisi.
In this session, he is glorified as we are edified by the power of your Holy Spirit, that we become better ministers
Katika kipindi hiki anakwenda kutukuzwa na anakwenda kujengwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na tutakuwa wahudumu wema wa Injili.
of the gospel of Jesus. Amen.
Amen.
Hallelujah. All right. You ready for God's word this morning?
Amen.
All right, have your seat. Amen. It's a camp meeting, right?
Unaweza ukaketi.
And a camp meeting will have the word of God taught. The Spirit of God is giving free room.
Na kwamba yule Roho wa Mungu atakwenda kutembea kwa uhuru.
So we're going to have the teaching part,
Kwa hiyo tutakuwa tuna sehemu ya mafundisho
and we're also going to have the Holy Ghost part.
na pia tutakwenda kuwa na sehemu ya Roho Mtakatifu.
That is what a camp meeting is.
Ndio maana ya hii kambi.
I learned camp meeting from Kenneth Hagin.
Kwa hiyo hii tumeipata kutoka kwa Kenneth Hagin.
Thank you. I learned camp meeting from Kenneth Hagin,
Tumeipata kutoka kwa Kenneth Hagin
who taught it from the Word of God.
ambaye ametufundisha neno la Mungu.
And that's the pattern we are going to follow.
Na hiyo ndio tutakwenda kuifuata
Now, Luke's Gospel chapter 24.
katika ile kitabu cha Luka sura ya 20 na
Luke's Gospel 24
Luka 20, sura ya 24
and verse 49.
na ule mstari wa 49.
Now, before we get to Luke 24:49,
Kabla hatujafikia Luka 49,
if you read a statement in a book,
Ukisoma ile kilichoandikwa kwenye kitabu,
you have to look at what led to the end of that book.
lazima usome kule mwanzo ambako kumeandikwa nini mpaka pale kilichopelekea kuandikwa pale chini.
Now that verse 49
Ile 49
was a whole chapter. There was a whole chapter.
kulikuwa kuna sura nzima.
A chapter when Jesus rose from the dead
Ile ilikuwa wakati Yesu amefufuka
and his disciples were not sure he had been raised from the dead.
na wale wanafunzi wake walikuwa hawaamini kama kweli ameokoka.
So he appeared to some of his disciples
Kwa hiyo alitokea kwa mmoja wa
from about verse 14.
ukisoma kuanzia mstari wa 19 walikuwa wakiongea,
And they were talking. And he got into their midst.
na akaenda kati yao
And he asked them, what manner of communication is this?
akawauliza, kwani mnaongea kuhusu nini?
And they looked at him like, are you coming to this place for the first time?
Wakamwambia, je, wewe ndio mara ya kwanza unakuja kwenye mji huu?
It's on CNN.
Kwa sababu CNN.
It's on CNN.
Kwa sababu CNN.
Nice seeing you. Sorry, eh? I have to greet people like that so that they will allow me into their country the next time I'm coming. So, how are you? All right. So, what is it? CNN. I was talking about CNN, right?
Yes.
CNN.
CNN.
That's sure it's CNN I was talking about.
Yes, sir.
CNN. So, they're wondering, was it not on CNN?
Kwa sababu kila hizo habari zilikuwepo.
Didn't you see it on Facebook?
Kwani wewe ukuona kwenye Facebook
They said, well, it's concerning a man, Jesus.
kuhusiana na mtu Yesu
Yeah, and it said he was crucified, he was buried.
ameteswa, amezikwa.
It said, we are trusted.
Kwa hiyo tunaamini, mstari wa 21, tunaamini
Verse 21. We are trusted. It will have been he that will redeem Israel.
angeweza kuikomboa Israeli.
But this is the third day. This is the third day.
Lakini siku ya tatu
Except some women came back with some stories.
kuna wanawake wamekuja na hadithi hadithi.
You know, women stories.
Unajua wanawake maneno,
Maybe they are just emotional.
unajua wako na hisia
And they were seeing things that they should not see.
na wanaona vitu ambavyo havionekanagi,
They claimed they saw him.
lakini wanasema wamemuona.
You know, that's what they said.
Ndio maana walikuwa wanasema.
So when Jesus answered them
Kwa hiyo Yesu alipowajibu katika mstari wa 25
in verse 25, he said, O fools
akasema, nyinyi wajinga na watu wenye mioyo mizito kuamini
and slow of heart to believe all that the prophets have spoken.
ambapo yote yaliyonenwa na manabii kwamba Kristo atateseka kwa ajili ya haya
Ought not Christ to have suffered these things and to enter into his glory?
na ataingia kwenye utukufu wake,
And beginning at Moses and all the prophets, he expounded to them in all the scriptures
kuanzia Musa na manabii wote, na akaanza kuwafunulia maandiko yale mambo
the things concerning himself.
ambayo yalivyokuwa yakizungumzwa kwa ajili yake,
Now, after a while, they constrained him to stay with them.
na wakamwambia abakie nao.
So he abode with them
Akakaa nao.
as they were about to break bread.
Kwa hiyo ilivyokuwa karibu ya kuvunja mkate,
Now, that's not communion, no.
hiyo sio, atuzungumzie meza ya Bwana.
Breaking bread means to share food.
Kuvunja mkate maana yake kushirikishana chakula.
When Jesus multiplied 5 loaves and 2 fish,
Pale Yesu alipogawanya ile mikate mitano na samaki watatu
in John 6, Matthew 14,
katika ile Mathayo 14, akauvunja mkate.
he broke bread. Breaking bread means to share it.
Maana yake kuvunja mkate maana yake kugawana, ndio ina maana hivyo.
That's what it means. Well, I've seen some people say that Jesus had to break bread for their eyes to open.
Sio kwamba labda eti alivunja vile ili macho yao yafunguke.
Now, when you take the Holy Communion, your eyes are open. When you take the Holy Communion, your eyes are open.
Na wengine sasa hapo ndo wanasema kwamba ukila meza ya Bwana macho yanafunguka.
Some people preach that from that verse.
Ndio wanaanza kuhubiri kutoka kwenye mstari huo.
I'm sure as they are preaching it,
Na amini wanapoongea hivyo,
even Jesus' eyes was open.
hata macho ya Yesu yakawa yanafunguka.
And they'll say, wow,
Anasema wow, sikujua.
I didn't know. So, as he broke the bread,
Alipokuwa wakivunja mkate wakimega,
in verse 31, In verse 31,
Katika ule mstari wa 31, na macho yao yakafunguka na akatoweka.
their eyes were open. Then he vanished out of their sight. So verse 32 says, they now talked among themselves.
Mstari wa 32, na wakaanza kujiuliza,
Did our hearts not burn within us
je, mioyo yetu haikuuma
as he opened to us the scriptures?
alipokuwa akifungua maandiko?
Now, later on, he appeared to the other ones
Baadaye akatokea kwa wengine ambao walikuwa wako pale.
who were not there. And when he came into their midst,
Alipokuja kati yao akasema msiogope.
he said, don't be afraid. Then he said, touch me.
Akasema niguse.
A spirit has no flesh and bone,
Je, roho ina mifupa na nyama mnavyoniona?
as you see me have. That's verse 37.
Hiyo ni 37.
To further convince them,
Kwa hiyo ili kuwashawishi akawaambia, je, mna chakula?
he said, do you have any food? Bring it. To further convince that they were actually not yet believing,
Kuweza kuwashawishi kwa sababu walikuwa bado hawajaamini, akaleta chakula.
they brought the food. That shows they were not convinced.
Kwa hiyo walikuwa bado, kuonyesha kwamba bado hawajaamini, wakaleta chakula na akala pale mbele yao.
They brought the food and he ate it right in their presence. Then he said to them in 44,
Na akawaambia katika 44,
these are the words which I spake unto you while I was yet with you,
akasema haya ni maneno niliyokuwa nikiongea na ninyi nilipokuwa nipo nanyi,
that all things must be fulfilled,
na vyote lazima vitimize
which were written in the law of Moses,
vilivyoandikwa katika sheria ya Musa, katika manabii na katika Zaburi kuhusiana na mimi.
in the prophets, and in the Psalms concerning me. Now look at 45.
Na mstari wa 45,
Then he opened he their understanding,
na akafungua ufahamu wao ili waweze kuelewa maandiko.
that they might understand the scriptures. How many times have we seen the word open?
Je, tumeona mara ngapi neno kufungua?
I'm asking how many times now?
Nataka kukuulizeni, nani ataniambia?
Who can tell me? Are you paying attention to the details?
Nani ataweza kuniambia ambaye anafuatilia kwa kina?
We saw in verse 31,
Katika mstari wa 31 macho yao yalifunuliwa.
their eyes open. Verse 32,
Mstari wa 32
he opened to us the scriptures.
akafungua maandiko.
And it's the same word.
Ni neno hilo hilo.
You know, the Bible is in Greek and Hebrew,
Na unajua Biblia iko katika Kiebrania na Kigiriki, sio Kiingereza na sio Swahili.
not English and not Swahili. Not Swahili.
Sio Swahili.
So the Bible is in Greek and Hebrew.
Kwa sababu iko katika Kigiriki na Kiebrania.
So there are some times like that. There are some times like that.
Kuna wakati mwingine
I know pastor must have been doing that,
najua pastor amekuwa akifanya hivyo.
where he will refer to the Greek word
Anasema neno la Kigiriki
or the Hebrew word.
katika au neno la Kiebrania, sawa?
Am I correct? Some people, I know that's what he does.
Na najua wanafanya hivyo.
I've never heard him preach before.
Na
I've never heard him preach before.
sijawahi kumsikia mimi akihubiri, lakini najua anafanya hivyo.
But I know that is what he does.
Najua ndio hivyo anajua.
So now some people can become uncomfortable with that.
Unajua kuna watu wengine wanaweza wakafurahia hiyo.
They'll tell us, stop all this Greek and Hebrew.
Kuna wengine hawapendi, wasema kwamba acheni haya mambo ya
Give us a language of the Holy Spirit.
mtupe ile lugha ya Roho Mtakatifu.
Not Greek and Hebrew.
Hatutaki Kiebrania na Kigiriki.
The language of the Holy Spirit.
Tunataka ile lugha ya Roho Mtakatifu.
This is how I explain it. This is how I explain it to them.
Hiyo nawaelezea.
I said, good. Do you believe that men wrote the Bible?
Nawaambia, je, mnajua kwamba watu ndio walioandika Biblia?
They said, of course.
Ah, ndio.
Of course.
Ndio.
Inspired by the Holy Spirit.
Imevuviwa na Roho Mtakatifu.
Very well.
Ndio.
Now, I am a Yoruba boy.
Mimi ni Myoruba.
Yoruba is from Nigeria.
Yoruba kutoka Nigeria.
Yoruba is not Yoruba. Yoruba.
Yoruba.
Be very careful. Now, I speak Yoruba as my native language.
Ninaongea Kiyoruba kama lugha yangu ya asili.
Assuming I don't understand English at all.
Na
Assuming I don't understand English at all.
hebu ufikirie kwamba sijui kabisa Kiingereza.
And then the Holy Spirit wants me to write something.
Na Roho Mtakatifu anataka aniandike kitu.
What language would he use?
Atatumia lugha gani?
He will use my language, which is Yoruba language.
Atatumia lugha yangu ambayo ni Yoruba.
And I will write in Yoruba.
Na nitaandika kwa Kiyoruba.
That's the language I will write.
Hiyo ndio lugha nitakayoandika.
Now, if I now come and I say the Holy Spirit inspired me, and I write in Swahili, 600 pages,
Nikija na nikisema kwamba Roho Mtakatifu amenivuvia, nikaandika kwa Kiswahili katika 600 page.
Will you not say, mm-mm, 600 pages?
Hiyo kurasa 600?
Because the first thing about that, if I write in someone else's language,
Kwa sababu kitu kimoja, kwa sababu nikiandika kwa lugha nyingine,
I don't even understand what I'm writing.
sitajua kile ninachokiandika.
Do you understand what I'm saying?
Unajua ninachokisema?
If you write in someone else's language that you don't understand, that means what you are writing, you don't even understand it.
Ukiandika kwa lugha ya mtu ambayo huijui, kile unachokiandika ukielewi.
So God will use your language
Kwa hiyo Mungu atatumia lugha yako
to communicate his word.
kuweza kuwasilisha neno lake.
So the language of the Bible writers
Kwa hiyo lugha ya waandishi wa Biblia
is the language that the Spirit of God inspired
ndio ile ambayo Roho Mtakatifu alivuvia kuandika neno lake.
to write his word. English language
Lugha ya Kiingereza
was not in existence during Paul and Peter,
haikuwa haipo wakati wa Paulo na Peter na James na Yohana.
James and John. It is not even possible for it to be in existence in the time of Moses.
Kwa hiyo haikuwepo hata kipindi cha Musa.
The English language is not up to 1,000 years.
Haina hata umri wa miaka 1000.
So it's not possible for God to have spoken to anybody in English
Kwa hiyo hakuna Mungu aliyeongea kwa Kiingereza katika Biblia.
in the Bible. Is that very clear?
Tumeelewa?
So I told the person, I said, so which language did the Holy Spirit use?
Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo ni lugha gani ambayo Roho Mtakatifu alikuwa akiitumia?
He said Greek and Hebrew.
Akasema Kigiriki na Kiebrania.
I said, so what is the language of the Holy Spirit?
Akasema haya, niambie lugha ya Roho Mtakatifu.
Greek and Hebrew.
Akasema Kigiriki na Kiebrania.
Go and drink cold water and relax. So when we refer to Greek and Hebrew,
Kwa hiyo tunaposema Kigiriki na Kiebrania,
it's because that is the language of those who wrote.
kwa hiyo hiyo ndio lugha ya wale walioandika.
And in any time, when you are translating from one language to the other,
Kwa hiyo muda wote unapotafsiri kutoka kwenye lugha moja mpaka nyingine, haiwezi ikawa sawa,
it can never be perfect. Because language comes from culture.
kwa sababu lugha inatoka kwenye utamaduni.
Am I correct?
Niko sawa?
Language comes from culture.
Lugha inakuja kutoka kwenye utamaduni.
Which one is first, language or culture?
Kitu gani ambacho kina matatizo? Ni lugha au
I'm asking a question. Which one is first, language or culture?
kitu cha kwanza ni lugha au ni utamaduni?
Which one? Culture comes first.
Culture.
So it's culture that produces language.
Kwa hiyo ni utamaduni unaotoa lugha.
So which means when I hear a word,
Kwa hiyo ninapolisikia neno,
it has a cultural meaning.
kwa hiyo ina maana ya kitamaduni.
What is culture?
Utamaduni ni nini?
Culture is how people behave amongst themselves.
Ni kwamba utamaduni ni vile watu wanavyoendesha maisha yao, ile taratibu zao, jinsi ya kufanya vitu inaitwa utamaduni.
Their customs, their way of doing things is a culture. So that culture produces language.
Kwa hiyo ule utamaduni unatoa lugha.
And culture
Kwa hiyo utamaduni,
also has history.
kwa hiyo naye utamaduni una historia, na ile historia
And the history has its own events that led to the culture.
na ina matukio yake ambayo inaletelea ile utamaduni, na ule utamaduni unatengeneza lugha.
Then the culture produces the language. Hope you are following what I'm saying this morning.
Mnanisikia, mnanifuatilia ninachokisema?
So which means, no matter how good the English Bible is,
Kwa hiyo maana haijalishi Biblia ya Kiingereza ina uzuri kiasi gani,
because the culture of the English Bible
kwa sababu utamaduni wa lugha ya Kiingereza,
is the culture of the English translators.
kwa sababu ni utamaduni wa Kiingereza,
It is not the same culture of the Bible writers.
kwa sababu sio ule utamaduni wa waandishi wa Biblia.
They can have similarities,
Wanaweza wakawa kuna kufahamiana,
but you will have to translate.
lakini lazima utafsiri.
Let me give you a small one.
Ngoja nikupe kitu kimoja.
When you say father,
Unaposema baba,
now, father to us is somebody who gave birth to a child.
baba kwetu ni yule aliyemzaa mwana, ndio baba.
That's what father is to us. Am I correct?
Je, niko sawa?
But in the culture of the Bible,
Lakini katika tamaduni ya Biblia, baba ana familia, na katika ile familia
father has a family. And that family includes his servants.
pamoja na watumishi wake,
So it's not just the people he gave birth to,
sio tu kwa wale aliowazaa na wale watumishi wake.
also his servants. In Genesis 17,
Katika Yakobo 16,
Abraham was supposed to circumcise all the members of his household.
Ibrahim alitakiwa awatahiri ndugu nani watu wake wote
It included his slaves,
pamoja na watumwa wake.
his servants.
Watumwa wake.
So when he was called father,
Alipokuwa akiitwa baba,
before God told him to call himself father of many nations,
kabla ya Mungu hajamwambia aitwe baba wa mataifa.
he was the father over that household,
Kwa hiyo alikuwa ni baba wa ile nyumba yote
including his servants.
pamoja na watumishi wake kwenye ile boma.
That is their own culture. That's their own culture.
Hiyo ndio utamaduni wao.
Now, for example, when he had to go into, what's her name again? Hagar,
Alipokuwa amekwenda kwa huyu mtumishi wake Hagar kuwa na mtoto, katika utamaduni wao
to have a child, in their culture, when a woman doesn't have child,
mwanamke anapokuwa hana mtoto ana mambo mawili: kuiacha familia
she has two responsibilities: either to leave the family or to get somebody
au kumpata mtu mwanamke mbadala
who will produce an heir
ambaye atazaa mrithi kwa ajili ya yule mume.
for her husband. So what you saw in Sarah asking Hagar
Kwa hiyo kile unachokiona. Kwa hiyo Sara anamchukua Hagari ajili
and Abraham to come together and have sex
ili wawe pamoja na kuweza kuzaa mwana.
to produce a child is a culture.
Hiyo ni utamaduni.
It's a culture.
Huo ni utamaduni.
Are you following what I'm saying here?
Mnanifuata?
There's nothing, it was not out of this world. It's not something strange.
Kwa hiyo kitu ambacho sio kwamba kigeni.
Because the reason why people get married, the reason why people got married,
Kwa nini watu hao,
the reason why people got married
kwa nini yeye akuolewa wakati ule?
back then was to have children.
Kwa watu walikuwa wakioa au kuolewa kwa ajili ya kupata watoto,
They call it to have an heir.
kwa sababu unapata mrithi.
That was why Abraham was a little bit, he wanted Ishmael.
Ndio maana Abraham alimtaka Ishmaeli, akasema hapana, sio Ishmaeli,
And God said, not Ishmael. It is Isaac.
anasema ni Isaac.
Now, what is significant there?
Kwa hiyo kitu gani pale cha kukitizama
Unlike the way we read the Bible, it meant that Sarah was as much part of that plan like Abraham.
tunaposoma Biblia? Kwa hiyo naye Sara naye alikuwa ni mmoja katika ule mpango, sio Ibrahim tu.
Are you following this at all? Sarah was part of that plan.
Kwa hiyo alikuwa ni sehemu ya ule mpango.
So later on in Hebrews 11:17,
Kwa hiyo katika Waebrania 11:17
Isaac is now called the only begotten son.
anaitwa ni mwana wa pekee Isaka,
Because in Genesis 22 verse 2,
kwa sababu katika Mwanzo 22 mstari wa 2 anasema mchukue mwanao, mwana wako wa pekee.
God said, take your son, your only son. Eli says, sir, there is Ishmael there.
Akasema kuna Ishmaeli.
In fact, by Genesis 11, by Hebrews 11:17,
Katika ile Ibrania 11:17 mstari wa 7,
Abraham had had other children.
Ibrahim alikuwa na watoto wengine.
Father Abraham has many sons.
Baba Ibrahim ana watoto mingi.
I mean, Father Abraham is powerful.
Baba Ibrahim alikuwa na nguvu,
He had many sons through another Keturah.
alikuwa na watoto wengi, alikuwa amezaa na Ketura.
But the Bible calls Isaac his only begotten son.
Na Biblia inasema kwamba Isaac ni mwana wa pekee.
That shows you the meaning of only begotten son.
Ndio maana ya hiyo kitu ya mwana wa pekee.
Does not mean the only son you gave birth to.
Haimaanishi kwamba ni mtoto ambaye umemzaa tu.
The word begotten
Maneno hilo mwana wa pekee,
and what, sorry, the word only begotten
inaposema mwana wa pekee
means unique,
ina maana wa pekee, wa kispesheli,
special. It is to make that person different from the rest.
kumfanya yeye awe wa tofauti na wengine.
So when the Bible is talking about son,
Inaposema Biblia kuhusu wana,
and you hear something like firstborn,
ina maana kwamba yule mzaliwa wa kwanza.
firstborn is not first son.
Mzaliwa wa kwanza ina maana kwamba mtoto wa kiume wa kwanza.
In my family,
Katika familia yangu,
my father had two sons and then also a daughter.
baba yangu alikuwa na watoto wa kiume wawili na alikuwa na binti.
I am the firstborn.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza, lakini haina maana ya firstborn.
But that's not the meaning of firstborn. Firstborn is anyone you have given your inheritance to.
Mzaliwa wa kwanza ni mtu yeyote ambaye unampa
Anyone you have given your authority to.
urithi, unayempa mamlaka yako, mtu yeyote
Anyone you have given the privilege to act on your behalf.
ambaye anaweza akafanya kwa badala yako.
That is why Exodus 4, verse 22 and 23,
Kwa sababu katika Kutoka 4 mstari wa 22 na 23
God said concerning Israel,
anasema kwa kuhusu Israeli,
Israel is my son.
anasema Israeli ni mwana wangu,
Israel is my firstborn.
anasema ni mzaliwa wangu wa kwanza.
You understand that now?
Unaelewa?
That means Israel is my heir.
Kwa sababu Israeli maana yake ni mrithi wangu.
Israel has my responsibility.
Anasema Israeli anawajibika kwangu.
That is what firstborn means.
Ndio maana ya mzaliwa wa kwanza.
I came from culture.
Unajua nimetokea kwenye utamaduni.
I just spoke about culture.
Nimeongelea kuhusu utamaduni.
So it's culture that produces language.
Kwa hiyo ni utamaduni unaotoa lugha.
So if you hear firstborn in Swahili language, in Yoruba language, in English language, it might not mean the same thing as called firstborn in Bible language.
Kwa unaposikia mzaliwa wa kwanza katika Kiswahili, katika Kiyoruba, katika Kiinglishi, haimaanishi kama inavyozungumzwa kwenye Biblia.
Firstborn also means the ruler.
Kwa sababu mzaliwa wa kwanza maana yake mtawala.
So when you hear Jesus is the firstborn of every creature,
Kwa hiyo ukisikia kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe,
Jehovah's wickedness or Jehovah's Witness.
kwa hiyo katika kile Jehovah Witness.
I said two things. Jehovah's wickedness, sorry, Jehovah's Witness.
Oh, okay.
They usually will say what it means is that Jesus was a created person.
Kwa hiyo ina maana gani
When they read that verse, Colossians 1:15
wanaposoma huo mstari? Hiyo mstari wa nani wa Wakolosai 1:15 mpaka 16,
into 16, that is the firstborn of every creature.
kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe,
They now think it means first child.
kwa sababu wenyewe wanafikiria kwamba ni mtoto wa kwanza.
But that's not the culture. That's not the Bible language.
Hiyo sio lugha ya Biblia.
Firstborn is somebody who has rulership, authority.
Mzaliwa wa kwanza ni yule mwana mwenye mamlaka na mwenye mamlaka na mrithi,
It's like the vice chancellor of a university
kama
is the firstborn of the school.
vile yule mkuu wa chuo, yeye ndio mtu mkuu.
It doesn't mean he is a student.
Haina maanishi kwamba yeye ni mwanafunzi.
It just means he has a right and authority over the rest
Haina maana kwamba yeye ndo ana mamlaka juu ya
to serve them, to serve them, to lead them, to guide them.
kuwatumikia, kuwaongoza, kuwaongoza.
So when you hear Jesus is the firstborn,
Kwa unaposikia kwamba mzaliwa wa kwanza ule,
that firstborn does not mean somebody who is a child like the rest.
haimaanishi kwamba yule ni mtoto kama wengine.
Am I making sense this morning? Am I making sense?
Je, mnaeleweka?
So when you call Jesus the only begotten Son,
Kwa unavyomuita Yesu ni mwana wa pekee,
it means he's a unique son.
kwamba ni wa pekee,
He's a unique son.
ni wa kitofauti.
That means he's a different kind of son.
Yaani ni wa kitofauti na ni tofauti na wenzake.
He's a different kind of son. Now, you must have seen Muslims
Kwa hiyo anaweza,
who have a problem with that Jesus is called the Son of God.
kuna mtu anaweza kuwa na tatizo kumuita Yesu mwana wa Mungu.
That one is annoying for them.
Hiyo inawaudhi,
Because they will say, God does not give birth to any child
kwa sababu wengine wanasema kwamba Mungu hakuzaa kwa sababu hakuwa na mke,
because he has no wife. But they don't understand the Bible language.
lakini hawajui lugha ya Biblia,
Son also means servant.
kwa sababu mwana pia ni mtumishi.
Remember in the scriptures, you have what you call the sons of the prophets.
Unakumbuka? Unajua walikuwa wakiitwa wana wa manabii,
The sons of the prophet are not his biological children.
kwa sababu wana wa manabii walikuwa sio wamezaliwa.
The sons of the prophet are those who walk with him.
Wale ni wale wanaotenda kazi na nabii.
That is why you see Elisha say to Elijah, my father, my father.
Ndio maana Elijah akasema baba yangu, baba yangu,
It's like saying my master, my master.
au kusema bwana wangu, bwana wangu.
So a master-servant relationship
Kwa hiyo ule uhusiano wa bwana na mtumwa wake
is also called father and son.
na ule unaitwa baba na mwana.
For example, if a brother,
Kwa mfano, kwa hiyo kama ndugu ni mapacha, anaamua
a twin brother, decides to serve his twin brother,
kuweza kumtumikia yule ndugu yake, wako mapacha, wana mamlaka, wana haki yote katika ile nyumba ya baba yao.
I mean, they are twins. They have the same authority. They have the same rights in their father's household. Then he decides, for For one reason or the other.
Ameamua Kwa njia moja,
Maybe they say, okay, let us take care of this farm
kwamba wanasema kwamba hebu tuweze kushughulikia hii shamba
that belongs to two of us.
kwa sisi wawili.
Okay, and then the other twin
Kwa hiyo yule pacha mwingine,
say, well, let me be the one to manage it every day.
mimi ndio niwe nasimamia hii,
You just take care of the finances and send the finances to me.
wewe simamia fedha, na utakuwa unaleta, nitakuwa na kiuomba na utatuma na kusimamia.
I will be asking for finances. You will send and you will supervise. Are they still the same?
Je, wako sawa?
Because they are twins.
Kwa sababu ni twin.
But because of what they are about to do,
Lakini kwa kile ambacho wanataka kukifanya.
one will now act like the servant.
Kwa hiyo kuna mmoja atakuwa kama mtumishi na mwingine atakuwa ni bwana.
The other will be the master. So when you look at the Bible terms, that other brother is the father.
Kwa hiyo katika Biblia yule atakuwa baba na huyu atakuwa mwana.
This other one is the son. Not because he gave birth to him, but because he's acting like a servant on what they are both doing.
Kwa hiyo sio kwamba amemzaa, lakini kwa sababu anatenda kama mtumishi, lakini kwa kile wanachokifanya.
Let me see how if you follow what I'm talking about here.
Je, tumeelewana jamani?
Is it clear to you?
Je, tumeelewana?
So when Jesus is called the only begotten Son, it means that his sonship is unique.
Kwa hiyo Yesu anaposema, kwa hiyo ina maana kwamba wanawake ni watofauti.
What is unique about it?
Utofauti uko wapi?
John 1:18.
Katika ile Yohana 1:18
It says, no one has seen God at any time.
anasema kwamba sio mtu, hamna mtu aliyemuona Baba.
The only begotten Son,
Anasema ni yule mwana wa pekee
which is in the bosom of the Father,
ambaye anakaa kifuani kwa Baba, anasema amemwona.
he has declared him. If you check the original Greek,
Ukitizama katika Kigiriki
it says the only begotten God.
anasema ni yule Mungu wa pekee, yule Mungu wa pekee.
The only begotten God. That's the uniqueness.
Hiyo ni utofauti kwamba huyu ni Mungu amefanyika kuwa mtumishi, huyu ni Mungu amekuwa mwanadamu.
That this one is God who became a servant. This one is God who became a man. So that only begotten used for Jesus
Kwa hiyo ile ya pekee inayotumika
is the uniqueness of the fact that he is God.
inaonekana, yani ule utofauti wa yeye kuwa Mungu.
That's why John 1:14 says the Word became flesh and dwelt amongst us.
Ndio maana katika ile 1:14 na anasema neno likafanyika mwili na likakaa kati ya watu.
Now, pause for 1 minute.
Hebu tusubiri.
Did you see what I just did?
Unaona nilichosema?
I read the Old and New Testament together.
Nimesoma, nimeinani ile agano, nimefanya hivyo makusudi.
Did you understand what that's what I just did? I did it deliberately so that you will know you have to read the two together.
Ndio maana lazima usome ile kweli pamoja.
You see, the New Testament without the Old Testament is like starting a movie.
Kwa hiyo agano jipya bila agano la kale ni kama vile sinema.
No, not starting a movie. It's like watching Man City Arsenal from the second half. The thing is still paining me because I watched it. You don't know how to say Man City Arsenal in Swahili. I would collect the microphone from you. You want to help him? Sorry, I hope you are not a Chelsea person. What are you? No. Sit beside him. I don't trust him. It's like watching Arsenal, Man City at the second half.
Kama unaangalia mechi ya Arsenal na Man City kipindi cha pili,
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. And you now see 10 players against 11 players.
na unaona wachezaji 10 dhidi ya wale 11,
And you now say, hey, Arsenal is not holding the ball. They are not holding the ball.
na unasema kwamba Arsenal hawamiliki mpira.
How would we hold the ball when we were given a red card unjustly
Watashikiliaje mpira wakati wamepewa kadi nyekundu bila haki,
against the will and wish of God in unrighteousness?
kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu? Ni uovu kabisa.
What I'm trying to say is you don't start reading the Bible from the New Testament.
Ninachotaka kusema ni kwamba uanze kusoma Biblia kutoka kwenye Agano Jipya.
It's like watching highlights
Ni kama kuangalia zile highlights, yale matukio madogo madogo ya mchezo.
of a game. You can't understand the game.
Huwezi kuelewa mchezo ulikuwaje.
The New Testament is written from the Old Testament.
Agano Jipya limeandikwa kutoka katika Agano la Kale.
So we say the Old Testament interprets the New Testament.
Kwa hiyo tunasema Agano la Kale linafasiri Agano Jipya.
The New Testament also explains the Old Testament.
Agano Jipya pia linaelezea Agano la Kale.
They work together.
Yanafanya kazi pamoja.
So the New Testament is like a conversation that has been begun before.
Kwa Agano Jipya ni kama mazungumzo ambayo yalikuwa yametangulia kwanza.
Then you start from the middle.
Kwa hiyo unaanza kutoka, wewe unakuta unaanzia katikati.
Are you following what I'm saying here?
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Don't Forget that the Bible in the hands of Jesus, of Paul, and Peter was Genesis to Malachi.
Usisahau kwamba Biblia katika mikono ya Yesu, katika mikono ya Paulo na katika mikono ya Peter ilikuwa ni Mwanzo mpaka Malaki.
That was their Bible.
Hiyo ndio ilikuwa Biblia yao.
So whatever they were preaching from, they were preaching from those books.
Kwa wakati wote walipokuwa wakihubiri, walihubiri kutoka kwenye vitabu hivyo.
Amen.
Amen.
That's why you saw me, I went to the Old Testament to make that explanation.
Ndio maana nikaona nilianza kutoka kwenye Agano la Kale kuweza kufanya hayo maelezo, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa Biblia kwenye mikono yao.
Because that was the Bible in their hands to understand it.
Wanapaswa kuelewa hiyo.
So verse 45, Luke 24.
Kwa mstari ule wa 45 kitabu cha Luka sura 24,
That was where we were, right? He opened their understanding.
akafungua fahamu zao.
So I was talking about how the Greek and Hebrew will help you
Kwa nilikuwa naongelea jinsi ambavyo Kiebrania na Kigiriki kinakusaidia kuelewa Biblia.
to understand the Bible. He opened their understanding that they might understand the scriptures.
Akafungua fahamu zao ili waweze kuelewa na maandiko.
Now, so number one, their eyes were open.
Kwa jambo la kwanza, macho yao yalifunguliwa.
Verse 31.
Ule mstari wa 31.
Verse 32.
Mstari wa 32 maandiko yakafunguliwa.
He opened the scriptures. Verse 45.
Mstari wa 45 akawafungua fahamu zao.
He opened their understanding. Now in Acts 7,
Kitabu cha Matendo sura 7 mstari ule 55 na 56 anasema mbingu zikafunguka
verse 55 and 56, it says the heavens were open and Stephen saw Jesus.
na Stefano akamuona Yesu.
So you can see, now don't forget that Luke wrote the book of Acts.
Kwa usisahau kwamba Luka ndiye aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume.
So he's using that word open in a way you must pay attention.
Kwa anapotumia hilo neno mbingu zikafunguka, unapaswa uweke umakini.
In Acts 17, verse 2 and 3, it says that Paul was opening and alleging the scriptures that Jesus is Christ.
Kwenye kitabu cha Matendo sura 17 mstari wa 2 na wa 3 anasema kwamba Paulo alikuwa anadai kwamba maandiko yanasema kwamba Yesu ni Kristo.
So that word open
Kwa hilo neno kufungua
means to disclose something.
lina maana ya kukiweka kitu wazi.
To disclose something.
Kukiweka kitu wazi.
There's an information there.
Kwamba kuna taarifa pale.
Luke 24, 31.
Kitabu cha Luka 24 mstari wa 31 maandiko macho yalifunguliwa.
Their eyes were open. 32.
Mstari wa 32 maandiko yakafunguliwa.
He opened the scriptures. 45.
Mstari wa 45 akafungua fahamu zao.
He opened their understanding. Acts 7, 55 and 56.
Matendo ya Mitume 7 mstari wa 6 na 57 mbingu zikafunguka.
The heavens were open. Acts 17, verse 2 and 3.
Matendo 17 2 na 3 alifungua maandiko akidai kwamba Yesu ni Kristo.
He opened the scriptures, alleging that Jesus is Christ. There's actually one more. Acts 9.
Kitabu cha Matendo 9
The woman whose heart was open to the gospel.
yule mwanamke ambaye moyo wake ulifunguka kwa Injili,
That should be verse 35 or 6. Her heart was open to the gospel.
45 46 mstari.
So that open is revelation.
Kwa hilo neno kufungua ni ufunuo.
There's something you will see.
Kuna kitu unaweza kukiona.
Are you following what I'm saying here?
Sijui unafuatilia?
He opened in their understanding that they might understand the scriptures.
Akafungua fahamu zao kwamba waweze kuelewa maandiko.
Luke 24 and 45, 46.
Luka 24 mstari wa 45 na 46.
Thus it is written, thus it is written that he behold Christ to die and be raised from the dead the third day, and repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem.
Come again. Kwamba imeandikwa kwamba Kristo atateswa na kufa na kufufuliwa siku ya tatu. Siku ya tatu. Na kwamba toba na ondoleo la dhambi itahubiriwa kwa mataifa yote, kwa mataifa yote kuanzia Yerusalemu.
Verse 48.
Mstari wa 48, na nyinyi ndiyo mashahidi wa mambo haya.
You are witnesses of these things. Then that is what led us to verse 49.
Na hiyo ndio tupeleka kwenye mstari wa 49.
So look at the background.
Kwa ukiangalia ule msingi, Yesu amefufuka kutoka kwa wafu.
Jesus rose from the dead. Then he's talking to his disciples and explaining the scriptures to them.
Sasa anaongea na wanafunzi wake, anaelezea maandiko kwao.
Was there revelation involved?
Je, kulikuwa na ufunuo unahusika?
Were their eyes open?
Je, macho yalifunguka?
So their eyes were open to see the scriptures.
Kwa hiyo macho yao yalifunguka kuona maandiko.
But notice, he now said they have a mandate.
Lakini tazama kwa makini. Anasema sasa wakawa na agizo kwamba toba na ondoleo la dhambi vitahubiriwa kwa jina lake kwa mataifa yote kuanzia na Yerusalemu.
Repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem. So after revelation,
Kwa hiyo baada ya ufunuo, kwa sasa tuna agizo.
we have a mandate. After you have a revelation of the word of God, it is not to enjoy it.
Baada ya kuwa umepata ufunuo ya neno la Mungu, sio kwa ajili ya kufurahia tu, sio kuwa na raha raha namna fulani, wala sio kujiona ni mkuu kuliko wengine,
It's not to be excited. It's not even to feel superior to other believers. It's to have a mandate.
bali ni kuwa na agizo, kuwa na mission.
So revelation knowledge
Kwa hiyo maarifa ya ufunuo ni wajibu.
is responsibility. Revelation knowledge is responsibility.
Maarifa ya ufunuo ni wajibu.
Revelation knowledge is hard work.
Maarifa ya ufunuo ni kazi, ni kuweka bidii.
Revelation knowledge is responsibility.
Maarifa ufunuo ni wajibu.
So in revelation knowledge, we are given responsibility.
Kwa maarifa ufunuo tunapewa majukumu.
Did you hear me well?
Si umenisikia vizuri?
In revelation knowledge, we are given responsibility.
Katika maarifa ufunuo tunapewa wajibu.
So revelation knowledge,
Kwa hiyo revelation, maarifa ufunuo,
responsibility, revelation knowledge, responsibility.
wajibu, maarifa ufunuo, majukumu.
So every time pastor begins to teach and he explains something from the Word of God and your eyes are open.
Kwa kila wakati mchungaji anaanza kufundisha na anaanza kuelezea jambo kutoka katika neno la Mungu, na wewe macho yako yanafunguka.
Does that happen to us?
Nini hicho kitu kinatokea kwetu eh?
Does that happen to us?
Hicho kinatokea kwetu eh?
As pastor is teaching, I'm talking about your pastor as he's teaching, and he's teaching, your eyes are open.
Wakati pastor mchungaji anafundisha, kwa sababu mchungaji amekuwa akifundisha na yule amekuwa anafundisha, macho yanafunguka.
There is a reason why your eyes are open.
Kuna sababu macho yanafunguka.
Your eyes are open because there is a responsibility.
Macho yako yanafunguka kwa sababu kuna wajibu.
So God's word is not just an information, it is a responsibility.
Kwa neno la Mungu sio tu taarifa, ni wajibu.
Information in God's word is not just for information's sake.
Taarifa katika neno la Mungu sio tu kwa ajili ya kupata taarifa tu, ni wajibu.
It is a responsibility. Repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem.
Toba na ondoleo la dhambi vitahubiriwa kwa jina lake katikati ya mataifa yote, kuanza tangu Yerusalemu.
He says you are witnesses unto these things.
Anasema na ninyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
So that leads us to where we are going.
Kwa hiyo ina maana inatuambia, inatuonyesha tunapokuwa tunaelekea mstari wa 49.
Verse 49. He said, behold, I send the promise of my Father upon you,
Sasa tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
but tarry in the city of Jerusalem
lakini kaeni humu mjini
till you be endued with power from on high.
hata mvikwe uwezo utokao juu.
Now,
Sasa
you know, there are four Gospels.
kuna injili nne.
Three of them are called synoptic.
Hivi vitatu vinaitwa vile vitabu ambavyo vinafanana, vina mfanano.
Matthew, Mark, Luke. Matthew, Mark, Luke.
Mathayo, Marko na Luka.
John is not called synoptic
Yohana haitwi kitabu ambacho kinafanana na vingine kwa sababu ni tofauti na hivi vitatu.
because it's different from the other three. The other three were expansions of one another.
Hivi vitatu vilikuwa ni kama mwendelezo wa kingine au kutanuliwa kwa kufunuliwa zaidi.
It is believed that Mark is the first one.
Inasemekana kwamba kitabu cha Marko ni cha kwanza.
So Matthew expands Mark.
Kwa hiyo maana yake Mathayo akatanua kitabu cha Marko.
Luke also expands Mark.
Luka pia akatanua kitabu cha Marko.
But John stands on his own.
Lakini Yohana anasimama peke yake.
You see that the miracles of John are unique to John.
Unaona kabisa miujiza ya Yohana iko tofauti kabisa kwake.
They are unique miracles.
Yaani ni ya pekee kwake.
You won't find the healing of the nobleman's son in any of the four Gospels.
Huwezi ukaona muujiza wa kupona kwa yule mtoto wa akida kwenye Yohana.
In John 4. The miracle of John 2, wedding of Cana of Galilee, is not in any of the other three.
Wala muujiza wa Kana Galilaya upati kwenye injili zingine.
Lazarus being raised from the dead is not found in any of the three.
Wala kufufuliwa kwa Lazaro kutoka kwa wafu upati kwenye vitabu vingine.
The man who was blind from his mother's womb, Matthew 9 and John 9, is not found in any of the four.
Wala Yohana 9 mtu alikuwa kipofu kutoka tumboni huwezi kupata kwenye injili zingine.
Or the other three. The man he found at the pool of Siloam in John 5 is not found in any of the...
Wala yule mtu ambaye walimshusha kwenye kitanda kwenye Yohana 5 huwezi kupata kwenye injili nyingine.
In fact, what happened in John 6
Kimsingi kilichotokea kwenye Yohana 6
is not the same as the other ones that we read in the Synoptic.
wala sivyo kama ambavyo inaonekana kwenye vitabu vingine vya Injili.
It stands on its own.
Inasimama peke yake.
And don't forget, of all the four,
Na usisahau kwamba katikati ya hao wanne wote,
his own was the most detailed when Jesus rose from the dead.
ya kwake Yohana ilikuwa ndiyo yenye kina cha taarifa vile Yesu alivyofufuka kutoka kwa wafu.
He dedicated John 20
Ameweka kabisa kipekee Yohana 20 na Yohana 21,
and John 21. And the events before Jesus died
na yale matukio kabla ya Yesu kufa
and his commentaries on the Holy Spirit is unique to John.
na jinsi alivyozungumza kuhusiana na Roho Mtakatifu iko na upekee kwa Yohana.
John is the only one who did not tell the stories of, he didn't tell much stories before John 2.
Yohana sio aliyeongea habari nyingi kabla ya Yohana 2 kama wengine walivyosema habari nyingi za maisha ya Yesu.
He didn't tell much stories. At all. He didn't tell much stories.
Yeye asemi hadithi nyingi.
So John is not called synoptic.
Kwa Yohana haitwi injili yenye kufanana au ya kuona pamoja, lakini ni sehemu ya injili nne, lakini haitwi injili ya moja ya zile injili za kuona kwa pamoja ama kuona muono mmoja.
It's part of the four Gospels. It's part of the four Gospels, but it's not called synoptic. So if you read all the four Gospels,
Kwa hiyo hizi tatu kati ya zile nne
four things are important and they are similar.
kuna mambo manne muhimu na yanafanana, kwamba wakati Yesu alifufuka kutoka kwa wafu aliwapa agizo.
That when Jesus rose from the dead, it gave them a mandate. Matthew 28 and verse 18.
Mathayo 28 na mstari wa 19, mamlaka, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, mbinguni na duniani, enendeni mkafundishe mataifa yote, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
All authority is given me in heaven and earth. Go therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost.
Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Verse 20, teaching them to observe what things soever I have commanded you.
Mstari wa 20, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Yes.
And lo, lo, I'm with you till the end of the age.
Na tazama, tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
We read that.
Tumesoma hiyo.
Mark 16:15.
Marko 16 pia 15, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa viumbe vyote.
Go into all the world and preach the gospel to every creature.
Mkahubiri injili kwa viumbe vyote.
He that believes and is baptized shall be saved.
Yeye aaminie na kubatizwa ataokoka.
These signs shall follow them that believe.
Ya ishara hizi zitaambatana hao waaminio.
In my name they shall cast out demons.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka,
They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. If they drink any deadly thing, if they drink any deadly thing, if they drink any deadly thing, it shall not hurt them.
wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru.
Verse 18, they shall lay hands on the sick, and the sick shall recover.
Mstari wa 18, wataweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya.
Verse 19, so after Jesus had said this to them, he went up to heaven and sat at the right hand of God.
Mstari wa 19, basi Bwana Yesu baada ya kusema hayo akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Verse 20, and they went forth and preached everywhere.
Mstari wa 20, na wale wakatoka wakahubiri kote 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 kote, na Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno
And the Lord working and confirming the word with signs following.
kwa ishara zilizofuatana nalo.
Amen.
Amen.
Luke's Gospel, the one we just read.
Kitabu cha Luka pia,
The one we just read.
kile kitabu, ile neno tulikuwa tumelisoma, mstari ule wa 47, toba na ondoleo la dhambi vitahubiriwa kwa jina lake kwa mataifa yote, kuanzia na Yerusalemu.
Verse 47. Repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem. Then he says to them in 48, you are witnesses unto these things.
Na anasema kwamba akawatuma, mstari wa 48, akasema ninyi ni mashahidi wa mambo haya.
But look at 49.
Sasa angalia 49.
Now that 49 is a detail you won't readily see in Matthew.
Hii 49 ni taarifa au ni ambayo huwezi kuiona kwenye kitabu cha Mathayo
You may not even see it in Mark.
wala huwezi kuiona kwenye Marko.
He asked them to wait
Anawaambia wangoje
till they are endued with power
mpaka watapovikwa nguvu ama uweza kutoka juu.
from on high. Now, if you read Acts of the Apostles,
Na kama ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume,
because Acts of the Apostles was also written by Luke, of course, by tradition.
kwa sababu kitabu hicho kimeandikwa pia na Luka, kimsingi kwa jinsi inafahamika kwa kiutamaduni,
Luke tells us in Acts 1 verse 2 and 3,
kimsingi katika Luka 1 na 2
tells us that Jesus taught them, he showed them by many infallible proofs, then he taught them the things concerning the kingdom
anasema kwamba Yesu alithibitishia kwa dalili nyingi kwa siku 40 kwamba amefufuka.
for about 40 days. Then verse 4,
Sasa mstari ule wa 4
he said, wait for the promise of my Father,
anasema ngojeni ahadi ya Baba yangu ambayo mmeisikia kwangu.
which you have heard of me. Let me advise you.
Naomba nikushauri, uwe unafungua Biblia, usisubiri mimi nifungue kwanza.
Be opening your Bible. Don't wait for me to open mine first. Is that clear?
Uko tuko sawa, unaelewa?
Don't wait for me to open to mine first. If you think I'm going to say, so let us read.
Usisubiri mimi nifungue Biblia, useme kwamba ngoja hebu tufungue.
I won't do that all the time. Oh. So let's get back to what I was saying.
Kwa hiyo hebu turudi nilichokuwa nakisema, kwa sababu wengine wanasubiri nifungue Biblia yangu.
Because some of you are waiting for me to be opening my Bible. If it's in your Bible, it is in my Bible.
Kama iko kwenye Biblia yako, iko kwenye Biblia yangu.
Is that very clear?
Hiyo iko sawa.
Verse 4.
Mstari wa 4 akawaambia,
He said to them, wait for the promise of my Father,
ingojeni ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
which you have heard of me. Verse 5.
Mstari wa 5,
John verily baptized with water.
ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Not many days hence, you shall be baptized with the Holy Ghost. So notice that statement.
Kwa ukiangalia hii sentence, mtabatizwa katika Roho Mtakatifu, mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
You shall be baptized with the Holy Ghost. You shall be baptized with the Holy Ghost. So which means the promise of the Father in verse 4 is what?
Kwa hiyo ina maana ya kwamba ahadi ya Baba katika mstari wa 4 ni nini?
Answer.
Hebu jibu.
What is it?
Ni nini hiyo?
What is it?
Ni nini hiyo?
Huh?
Ni nini hiyo?
Wait. Verse 4.
Hebu subiri. Mstari wa 4.
Wait for the promise of my Father,
Mgoje ahadi ya Baba ambao mmesikia habari zake kwangu.
which you have heard of me. Look at Luke 24:49.
Angalia Luka 24:49.
I send the promise of my Father. Is that not it?
Naituma ahadi ya Baba juu yenu.
Upon you.
Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu.
Now pause a little bit.
Yeah.
Pause a little bit. The word promise.
Ili neno ahadi.
You know, a promise
Unajua ahadi
could be something you want to do.
inaweza kuwa kitu ambacho unataka kufanya.
And That promise could be, oh, I will give you $1 million.
Na hiyo ahadi inaweza kuwa nitakupa wewe dola milioni 1.
Is an illustration.
Hicho ni kielelezo jamani. Hasemi kwamba nitakupa wewe milioni 1.
You know, I give an illustration.
Kwa anatoa kielelezo.
Before you say I cut the rhema,
Kabla huja kusema ninaikamata.
I will give you $1 million.
Anasema kwa mfano nitakupa milioni 1.
So when I say I will give you $1 million,
Kwa mfano mtu anasema nitakupa milioni 1.
it will mean that you are looking forward to me doing something.
Maana yake ni kwamba wewe utakuwa unanitazamia mimi ni kwamba nitafanya jambo fulani.
But if I am also working with you,
Lakini kama ikiwa pia ninafanya kazi na wewe,
let's say we are like this,
labda tuseme tuko namna hii
and you want to get to the end of the road,
na unataka kufika mwisho wa barabara, na mimi nasema usijali, nitakuwa pamoja nawe, tutafika mahali pale pamoja.
and I said, don't worry, I will be with you. We'll get there together. It's still a promise.
Hiyo si bado ni ahadi?
But is it for the future?
Lakini je, si ni ya baadaye?
Is it for the future?
Ni ya baadaye?
Is it for the future?
Hiyo ni ya baadaye.
Wait, we are working together already.
Ngoja kwanza, tunatembea pamoja.
And I say, don't worry, I won't leave you.
Na mimi nasema kwamba usiogope, sitakuacha peke yako.
I will stay with you till you get to the road.
Nitaambatana wewe mpaka mwisho.
Is it a promise?
Je, ni ahadi?
Is it a future?
Je, ni ya baadaye?
Is it for the future?
Je, ni ya baadaye?
It's something I am already doing.
Ni kitu tayari nakifanya.
So the promise of God is a commitment, not a prediction.
Kwa hiyo ahadi ya Mungu ni kujidhatiti kwamba niko hapo au ninafanya hicho.
It's a commitment, not a prediction.
Sio kama kitu cha kutazamia mbele, bali ni kujidhabiti kwenye hicho jambo, kwenye hilo jambo, kujitoa kabisa.
Now, it's like a husband and wife.
Ni kama vile mume na mke
When you are making a marital vow,
wakati ambapo wanafanya vile viapo vya ndoa
and you know, they say, till death do us part.
na wanasema kwamba mpaka mauti itapotenganisha.
Depends on who kills who.
Inategemea nani anamuua mwingine.
Please don't quote me, I was just joking. So till death do us part, I'll be with you in sickness and in health.
Anasema nitakuwa pamoja naye katika ugonjwa, katika shida, katika raha.
That is a promise, right?
Hiyo ni ahadi, si ndio?
But it is not a future thing.
Lakini sio kitu cha baadaye.
It's what has already begun.
Ni kile kitu ambacho tayari kimeanza.
It will take care of now.
Ni kinashughulikia mambo ya sasa, itashughulikia mambo ya baadaye.
It will take care of the future. Are you following what I'm saying?
Unafuatilia?
Uh-huh. So when I say I will be with you always,
Kwa nikisema nitakuwa pamoja, tazama nitakuwa nanyi, ni kutoka sasa.
it means from now, what I've said will have an effect forever.
Kile nilichokisema kitakuwa na athari milele.
So when I say the promises of God, it's not somebody predicting something.
Kwa wanaposema ahadi ya Mungu, sio mtu anatabiri kitu cha baadaye,
It is him making a commitment.
ni yeye anafanya commitment, anajicommit hapo.
That commitment also involves the future.
Hiyo commitment pia inahusisha baadaye.
Many times that commitment involves the past.
Mara nyingine pia hiyo commitment inahusisha mambo ya nyuma.
For example, when God says your sins and iniquity I will remember no more.
Kwa mfano, kama wakati Mungu anasema kwamba maovu yenu na makosa yenu sitayakumbuka tena,
The sins and iniquity happened in the past.
kuna dhambi na makosa yaliyotokea kabla, lakini ni ahadi ya kitu anachokisema sasa.
But it is a promise of something he's saying now that has an effect when? In the past.
Kilikuwa na athari wapi? Mambo ya nyuma.
So if he says, I will never leave you nor forsake you, it is for now, also for later.
Kwa anasema sitawaacha ninyi kamwe, ni kwa ajili ya sasa na kwa ajili ya baadaye.
Do you understand what I'm talking about here?
Sijui unaelewa anachokisema.
So when you say the promises of God, they are not a future thing.
Kwa unaposema ahadi za Mungu sio kitu cha baadaye, kwa sababu tunakuwa na mtazamo huu
Because we have this impression that God made promise in the Old Testament.
kwamba Mungu alifanya ahadi kwenye Agano la Kale,
Then he waited for thousands of years to fulfill the promise.
kwa akasubiri miaka maelfu ili kutimiza zile ahadi.
That one is what we call scope.
Kama again.
We call it scope in Nigeria. Scoping.
Ule Nigeria wanaita scoping.
Scope. You know what scope is? Someone to, I don't know, I don't want to use English, but to deceive you.
Oh, anasema hataki kutumia Kiingereza ila anataka
He's scoping him, he's scoping him. How can I give you a promise?
ninawezaje kupa wewe ahadi
There is for 2,000 years.
alafu ni ya miaka 2000 ijayo na wewe unakufa kesho kutwa tu hapo?
No be scope be that. That's scope now.
Hiyo si itakuwa ni udanganyifu.
I said, I will give you, God said to Abraham, I'll give you a son.
Mungu anamwambia Ibrahim, nitakupa wewe mwana.
The people say, that son is Jesus.
Na afu Ibrahim anasema huyu mwana atakuwa ni Yesu.
Jesus that he never saw.
Yesu ambaye hakuwahi kumuona.
That is scope.
Hiyo ni udanganyifu.
Every time God made a promise, he fulfilled it.
Wakati wowote Mungu alifanya ahadi, alitimiza kwa yeyote ambaye alimwahidi hiyo ahadi.
To whoever he made that promise to, he fulfilled it. What he promised Abraham, he gave Abraham.
Kwa alimwahidi Ibrahim na alimpatia Ibrahim.
He didn't give Abraham a post-dated check.
Kama again.
He didn't give Abraham a post-dated check.
Hakumpatia Ibrahimu ile cheki ambayo umeandika tu unasema kwamba kisha ingia hela kwenye account nimesaini tu pale.
You know, a post-dated check, he said, don't worry, when I have money in my account, go and present it. So I now sign $5,000.
Nasema na saini $5,000.
Don't go and present it, oh.
Usije ukaenda ukapresent hiyo benki.
If you go and present it,
Usiende ukapeleka benki cheki ya namna hiyo.
it will bounce like Ronaldo. If you present it, it will bounce like Ronaldo.
Oh, ukipeleka hiyo utarukaruka kama Ronaldo.
It will bounce like football. You know what a bounce check means?
Itarukaruka kama mpira.
When you pay it and they say,
Unajua cheki ambayo imebounce ina maana gani? Nasema
that if you had removed all these zeros,
Kama ukiondoa hizi zero zote,
then that money is there.
sasa hiyo hela ndio iko humu ndani.
If you write $5,000, then the account officer says, the banker says, remove all these zeros, then I can give you the balance.
Ukiandika $5,000, yule mhasibu anaangalia, anasema ondoa hizi zero zote, sasa nitakupatia kilichobaki.
That means that's your check.
Hiyo sasa maana yake hiyo ndio cheki yako ambayo imeanza kubounce na dunda dunda.
It has started bouncing. Aha. So if God gave Abraham a promise,
Kwa kama Mungu alimpa Ibrahimu ahadi kwamba nitakupa mwana,
he said, I will give you a son. And that son now became Jesus.
na huyo mwana akawa Yesu.
Thousands of years, when Abraham had died, Isaac, Jacob, all of them, and then that eventual promise came.
Miaka maelfu iliyokuja, wakati Ibrahimu amekufa, Isaka amekufa, Yakobo amekufa, wote. Alafu hiyo ahadi ikatimia baadaye.
Like we say in Nigeria, who promised help?
Kama tunavyosema Nigeria. Nani ameahidi?
Who promised help? I'm teaching you Nigerian slang. Who promised help? That is, of what use is the promise?
Kwamba maana yake ina faida gani au matumizi gani ya ahadi wakati siwezi kuona utimilifu wake?
If I will not see the promise. So don't read the promises of God as a future event.
Kwa usisome ahadi za maandiko au za Mungu kama jambo la baadaye.
The promises of God are his commitment to do something.
Ahadi za Mungu ni commitment yake kufanya jambo,
And he always causes his promise to come to pass to whomever he made the promise.
na wakati wote atafanya ahadi zake kutimia kwa yeyote aliyemtolea ahadi.
Are you following what I'm saying here?
Sijui unafuatilia?
So when he says, I send the promise of my Father upon you,
Wanaposema kwamba ahadi ya baba yangu, naletea habari ya ahadi ya baba yangu juu yenu,
that can be the presence of the Father.
hiyo maana yake inaweza kuwa ni uwepo wa baba.
That can be the power of the Father.
Hiyo inaweza ikawa ni nguvu ya baba.
I'm going to ask you a question.
Naweza kuwauliza nini swali?
Was the Father with them when Jesus was talking?
Je, baba alikuwa pamoja nao wakati Yesu anaongea?
He was with them.
Alikuwa pamoja nao?
Was Jesus with them when he was talking?
Je, Yesu alikuwa pamoja nao wakati anaongea?
Was the Holy Spirit with them?
Je, Roho Mtakatifu alikuwa na wao?
So which means that promise is a commitment to do something.
Hii ina maana gani? Hiyo ahadi ni commitment kufanya jambo fulani.
Is that very clear?
Hiyo iko imeeleweka?
Does it make sense?
Ina make sense, inaleta kueleweka.
That promise.
Hiyo ahadi.
I'll give you another one.
Nitakupa mfano mwingine.
If I'm with pastor here now,
Kama niko na mchungaji hapa sasa,
Meshmesh, Shemesh, Shemej, Shemej.
shemeji,
I have Meshmesh in me. So Pastor Shemej, who is also Meshmesh.
Pastor shemeji, mchungaji shemeji ambaye pia ni meshmesh.
So we are together like this.
Tuko hivi namna hii na niko wakati wote na yeye.
And I'm always with him. So I promise him that when you get to the door,
Kwa ninamwahidi ukifika mlangoni pale
I'll open it for you.
nitafungua kwa ajili yako.
I will be with him as he's going to the door.
Nitakuwa pamoja naye wakati anaelekea kwenye mlango, anapokwenda kwenye mlango sijamwacha.
As he's going to the door. I have not left him, but when he now gets to the door, I will fulfill that promise.
Lakini sasa akifika kwenye mlango ninaitimiza ile ahadi.
It doesn't mean I will leave him, then come back.
Haina maana nitamwacha alafu nitarudi baadaye.
Because when Jesus was talking to them, the Father was there.
Kwa hiyo Yesu alichokuwa anasema kwao kwamba baba alikuwa pale, yeye alikuwa pale.
He was there. In fact, he said, Lo, I am with you always.
Akasema tazama niko pamoja nanyi wakati wote.
So that promise of the Father is very unique.
Hiyo ahadi ya baba ni ya kitofauti sana na tunapaswa kuielewa.
And we must understand it. Are you with me?
Tuko pamoja?
Are you following me?
Unanifuatilia?
Good. So he said, I send the promise of my Father upon you.
Kwa anasema nawaletea ahadi ya baba juu yenu.
Luke 24 and 49.
Luka 24 na mstari 49.
I said, but he said, tarry in the city of Jerusalem
Anasema ngojeni mjini
till you are endued with power from on high.
hata mvikwe nguvu kutoka juu.
Acts 1:8.
Matendo 1:9, 8.
Acts 1:8.
Matendo 1:8.
You shall receive power.
Mtapokea nguvu.
After which the Holy Ghost is come upon you.
Roho Mtakatifu atapokuja juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
You shall be witnesses unto me in Jerusalem, all Judea, Samaria, and unto the uttermost part of the earth. So let's read everything together
Sasa hebu tulete mambo yote pamoja.
and be very, very patient.
Nitakuwa na uvumilivu katika Mathayo 28 na mstari wa 20.
In Matthew 28 and verse 20, look at it.
Hebu angalia hapo.
Lo, I am with you always.
Tazama, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote.
I'm with you always.
Niko pamoja nanyi siku zote.
Did you see it?
Umeona hiyo?
Till the end of the age.
hata ukamilifu wa dahari.
I'm with you always, till the end of the age.
Niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
I'm with you always, till the end of the age.
Niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Now, Mark 16
Sasa kitabu cha Marko 16 na ule mstari wa 20 anasema basi Bwana Yesu,
and verse 20. The Lord walking with,
mstari wa 20 anasema nao wale wakatoka kahubiri kote kote.
can you see the Lord? They went everywhere preaching, right?
Yes.
It says the Lord walking with and confirming the word with signs.
Anasema Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno, akilithibitisha lile neno kwa ishara.
So was the Lord with them?
Je, Bwana alikuwa pamoja nao?
Was he with them?
Alikuwa pamoja nao?
Okay. Was he with them?
Alikuwa pamoja nao, eh?
So now, if he says, I send the promise of my Father upon you,
Kwa kama akisema nawaletea ahadi ya Baba juu yenu,
it means the ever-present Christ.
ina maana ya kwamba Yesu aliyekuwepo wakati wote, Yesu anayekuwepo wakati wote, Yesu ambaye anakuwepo wakati wote,
The ever-present Christ. The ever-present Christ. With the ever-present Father
walikuwa na Baba ambaye yuko wakati wote na Roho ambaye yuko wakati wote,
and the ever-present Spirit wants to begin something new.
anataka kuanza jambo jipya.
It's not that they are coming to them new.
Sio kwamba anakuja kwao kitofauti au kwa mara ya kwanza upya, hajaondoka, hakuwahi kuondoka na hataondoka, lakini jambo jipya linataka kutokea.
They never left and they will never leave. But something new is about to happen. Are you following what I'm saying this morning?
Sijui kama unafuatia anachokisema.
The ever-present Father, the ever-present Son,
Baba ambaye yuko wakati wote, Mwana ambaye yuko wakati wote, Roho Mtakatifu ambaye yuko wakati wote,
the ever-present Holy Spirit are about to do something new.
yuko tayari kufanya jambo jipya.
Not that they are coming from somewhere.
Sio kwamba anatokea mahali fulani,
They are about to do something new.
yuko tayari kufanya jambo jipya.
So he said, I send the promise of my Father upon you.
Kwa anasema nawaletea ahadi ya Baba yangu juu yenu.
So what is the promise of the Father?
Kwa je, ni nini ahadi ya Baba?
Can we call it the baptism of the Holy Spirit?
Je, tunaweza tukaita ubatizo wa Roho Mtakatifu?
Is that correct?
Hiyo ni sahihi?
Baptism of the Holy Spirit.
Ubatizo wa Roho tunaweza kusema
Can we say the power of the Holy Spirit upon them?
nguvu ya Roho Mtakatifu juu yao.
Is that the same thing?
Hiyo ni kitu kimoja.
The power of the Holy Spirit upon them?
Nguvu ya Roho juu yao, uwezo wa Roho juu yao, ile Matendo 1:8.
Acts 1:8 is making a commitment of the power of the Holy Spirit
Anafanya commitment pale kwa nguvu ya Roho juu yao, nguvu ya Roho Mtakatifu juu yao.
upon them. Now, do not forget this.
Usisahau hii.
These disciples and the apostles, they had ministered miracles.
Hawa wanafunzi na hawa mitume walikuwa wanahudumu miujiza.
Look at Luke 9,
Angalia kwenye Luka 9 mstari ule wa kwanza,
verse 1. He gave them authority and power. Did you see it?
aliwapa mamlaka na uweza
Over sickness and diseases and over unclean spirits.
juu ya magonjwa na maradhi na kila pepo.
Did you see that?
Umeiona hiyo eh?
You saw it? Luke 9. Did you see it?
Luka 9, umeona hiyo?
1 and 2. Did you see it?
Umeona hiyo?
In Luke 10:17,
Na kwenye Luka 10:17 walipomrejea na akasema kwamba,
when they came back to him and said, behold, they said the demons are subject to us through your name.
wakasema Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
They were full of excitement and joy.
Wakawa wamefurahi na kushangilia.
Then verse 18, he said, I beheld Satan fall as lightning from heaven.
Na mstari wa 18 akamwambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Then verse 19.
Mstari wa 19, mstari wa 19 akawaambia, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga, nimewapa ninyi amri, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote zile adui, wala hakuna kitu kitachowadhuru.
Verse 19. Jesus told them, behold, I give you authority, power to tread upon serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. That means they had been casting out demons,
Hii ina maana ya kwamba walikuwa wanakemea na kutoa pepo, walikuwa wanaponya magonjwa.
healing the sick. He had given them power now.
Alikwisha kuwa amewapa nguvu tayari, si ndio?
Before, giving them authority.
Kabla walikuwa wamepewa mamlaka.
So what was now unique?
Sasa nini kilikuwa cha pekee?
What was it that's unique that is now talking about?
Nini kilikuwa cha pekee kwa maneno yake baadaye? Ndicho ambacho nakizungumza sasa.
And it calls it the promise of the Father.
Na anakiita ahadi ya Baba.
It calls it the promise of the Father
Anaita ahadi ya Baba.
upon you.
Anasema nawaletea ahadi ya Baba juu yenu.
Are you following what we're saying here?
Unafuatilia ninachokisema?
Before Jesus died, were the apostles healing the sick?
Kabla Yesu hajakufa, je, mitume walikuwa wanaponya wagonjwa?
Were they casting out demons?
Je, walikuwa wanatoa pepo?
So what then was he now talking about?
Kwa hiyo maana yake Yesu alikuwa anazungumzia mambo hayo.
What was he now saying about when he rose from the dead?
Anachokisema sasa ni kile kinachotokea wakati ambapo amefufuka kutoka kwa wafu.
It calls it the promise of my Father.
Anakiita ahadi ya Baba.
Don't forget John the Baptist.
Usisahau Yohana Mbatizaji.
In Mark 1:8, it says, Jesus will say, I baptize with water.
Kwenye kitabu cha Marko 1:8 anasema ninawabatiza kwa maji,
He will baptize with the Holy Ghost.
Yesu au yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu.
He will baptize with the Holy Ghost.
Atabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Pastor has said I should feel at home.
Yes, sir.
Pastor said I should feel at home.
Mchungaji amesema kwamba nijisikie niko nyumbani.
You're sure I should feel at home?
Yes, you should.
Are you very sure?
I'm very sure, sir.
Okay.
Yeah, feel at home.
So Mark 1:8.
So Marko 1:8, niko sasa nyumbani.
I'm already at home now as I speak. Mark 1:8.
Kama ninavyoongea sasa. Marko 1:8 akasema kwamba mimi niwabatiza kwa maji.
He said he baptized with the Holy Ghost. So two things we are going to use.
Kwa maana yake kuna vitu viwili tunaenda kutumia.
John baptized with water.
Yohana anabatiza na maji, Yesu anabatiza na Roho Mtakatifu.
Jesus will baptize with the Holy Ghost. Which means that we have to understand John's baptism first
Hii ina maana kwamba tunapaswa kwanza kuelewa ubatizo wa Yohana kwanza kabla tujaelewa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
before we understand the baptism with the Holy Ghost. One explains the other.
Mmoja unaelezea mwingine.
In Matthew 3 again, verse 16 and 17,
Kwenye kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 16 na 17 anasema ya kwamba ninawabatiza, atawabatiza kwa Roho na moto.
he said, I baptize with water. He will baptize with the Holy Ghost and with fire. John 1, 32 and 33 is he which baptizes with the Holy Ghost.
Yohana 1, Yohana 1 33 na 34 anasema yeye.
Luke 3, Luke 3,
Luka 3,
Luke 3, 16 and 17.
Luka 3 mstari wa 16 na 17.
Luke also talks about he will baptize with the Holy Ghost and fire.
Luka pia akasema kwamba atabatiza kwa Roho na moto.
So there is the baptism with the Holy Ghost.
Kwa hiyo kuna ubatizo kwa Roho Mtakatifu.
The baptism with the Holy Ghost.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Baptism with the Holy Ghost that John said Jesus will do.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na Yesu na Yohana anasema kwamba Yesu ataufanya ubatizo wa Roho Mtakatifu
Baptism with the Holy Ghost that Jesus said he will do.
ambao Yesu alisema ataufanya.
Acts chapter 1 verse 4 and 5.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na 5.
Let's pause a bit.
Hebu tu pause kidogo.
I'll give you 1 minute to look through all those verses now.
Nitakupa nafasi ya kuangalia hiyo mistari yote sasa.
Just look through all those verses.
Yaani wewe pitia tu sasa, iangalie hiyo mistari.
See whether they are the same that I have been quoting.
Uangalie kama je inafanana ambayo nimekuwa na inukuu.
Check it.
Hebu iangalie kama inafanana mistari ambayo amekuwa na nukuu, iangalie vizuri.
Check it very well. Let's be sure.
Hebu tuwe na uhakika.
Let's be very sure.
Hebu tuwe na uhakika kabisa.
Check it.
Iangalie.
Is it the same?
Je, ni hiyo hiyo? Ni sawa?
Acts 1:8, Luke 24, Matthew 28, Mark 16,
Matendo 1:8, Luka 24:48, alafu Mathayo 28,
Acts 1:5, Acts 1:4, Acts 1:8, Luke 24:49.
Matendo 1:5, 8.
Are they the same?
Je, inafanana?
Did you find it like that?
Je, umepata kuona huo mfanano?
Answer.
Naomba mnijibu.
Is it the same?
Ni anafanana eh?
Thank you.
Asante sana.
So, which means that can we read the promise of the Father
Kwa hiyo ina maana kwamba wakati unasoma ahadi ya Baba
as the baptism with the Holy Ghost?
unaisoma kama ubatizo wa Roho.
Are they the same thing?
Je, ni kitu kimoja?
Are they the same thing?
Je, ni kitu kimoja?
Promise of the Father, baptism of the Holy Ghost.
Ahadi ya Baba, ubatizo wa Roho, je, ni kitu kimoja?
Are they the same thing? Okay.
Okay.
So which means we need to understand.
Hii ina maana
We need to understand baptism with the Holy Ghost as a promise of the Father.
tunahitaji kuelewa kwamba ubatizo wa Roho kama ahadi ya Baba,
But there's a background.
lakini kuna usuli wake, kuna msingi wake wa nyuma.
That background is whose baptism?
Huo usuli ni ubatizo wa nani jamani?
Huh?
Wa nani?
Who was the first person who spoke about baptism of the Holy Ghost?
Ni nani mtu wa kwanza kusema kuhusu ubatizo wa Roho?
Jesus or John? Huh?
Yohana ama Yesu?
John. Good.
Yohana. Okay, vizuri.
Now, John compared it with what?
Sasa Yohana akafananisha na nini?
Huh?
Ehe.
What?
Nini?
With what? What did John compare baptism with the Holy Ghost with?
Je, Yohana alifananisha ubatizo wa Roho na nini?
Let's look at it. Look at Matthew 3. Look at it.
Hebu angalia kwenye Mathayo 3.
Is there 16 and 17?
Mathayo 3
Mark 1:8.
na Marko 1:8.
Mark 1:8.
Marko 1:8, mention again please.
Okay, Matthew 3:16 and 17.
Mathayo 3:16 17.
Mark 1:8.
Marko 1:8.
Can you see it?
Unaweza kuona?
Luke 3:16 and 17.
Alafu Luka 3:16 na 17.
Did you see it?
Umeona hiyo?
Was there a comparison?
Je, kulikuwa na ulinganisho?
Did you see it together?
Umeona pamoja?
Huh? But of course, in Mark 1:8, you won't see fire.
Lakini je, kwenye Marko 1:8 uliona moto?
Except you just wrote it there. There's no fire in that one.
Hakuna moto pale.
But it's the same thing.
Lakini ni kitu kile kile.
John 1,
Yohana 1 mstari 32 na 33.
32 and 33. He which baptizes with the Holy Ghost. Did you see that?
Umeona hiyo hapo 32 33, anasema kwamba
Acts 1:5.
na Matendo 1:5
John indeed baptized with water.
anasema Yohana alibatiza kweli na maji, kwa maji.
Did you see that?
Umeiona hiyo eh?
Not many days hence you are baptized with the Holy Ghost. Did you see it?
Lakini si siku nyingi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Umeiona hiyo?
Is everything there?
Kila kitu kiko pale.
Huh? Everything is there.
Kila kitu kiko pale.
So which means that baptism of water needs to be understood first before you understand the baptism with the Holy Ghost, because they were used together.
Hii ina maana kwamba ubatizo wa maji unapaswa ueleweke kwanza kabla hujaelewa ubatizo wa Roho, kwa sababu yalitumika pamoja.
Now look at that verse 4. Look at that verse 4.
Angalia mstari wa 4 from Acts, kutoka kwenye kitabu cha Matendo 1 mstari wa 4, anasema kwamba ingojeni ahadi ya Baba ambao mlisikia habari zake kwangu,
It says, wait, Acts 1:4, sorry. Wait for the promise of my Father, which you have heard of me. Now, it says, John truly baptized.
ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji.
So, from who did they hear it?
Sasa walisikia kutoka kwa nani?
John.
Kutoka Yohana.
So we need to understand John first.
Kwa hiyo tunapaswa kumuelewa Yohana kwanza.
When we understand John, we understand what the baptism of the Holy Ghost means.
Tukimuelewa Yohana tutaweza kuelewa ina maana gani ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Are we good?
Je, tumeelewa sasa?
Huh? I like to give a background.
Napenda kutoa msingi wa jambo kwanza.
You know, I'm not so intelligent, so I talk small, small, so that I go back, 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 so that I don't rush.
Mimi sio kwamba sio mtu smart sana, sio mtu mwenye akili sana, naenda taratibu taratibu, naenda na kurudi nyuma, naenda kurudi nyuma.
Good. Now look at Mark 1:3.
Angalia kitabu cha Marko sasa 1:3.
Mark 1:3.
Kitabu cha Marko 1:3.
The first description of John
Anasema maelezo ya kwanza ya Yohana.
by Mark. Mark 1
Kitabu cha Marko 1 mstari wa 3.
and verse 3. It says the voice of one, right?
Anasema sauti ya mtu
Is that what's there? Crying in the wilderness, prepare ye the way of the Lord.
anasema aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana,
Make straight his path.
yanyosheni mapito yake.
Is that it?
Unaiona hiyo?
That is Isaiah 40 verse 3.
Hiyo ni Isaya 40 mstari wa 3.
Now, what is in Isaiah 40 verse 3?
Sasa ni kipi kipo kwenye Isaya 43?
Pay attention very well.
Weka umakini vizuri sana.
Isaiah 40 verse 3.
Isaya 43
If you read verse 1 and 2, it says, comfort ye, comfort ye, my people.
ukisoma pale mstari ule wa kwanza na wa pili anasema ya kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu.
Because at that time, Israel was in exile.
Kwa sababu wakati huo wana wa Israeli walikuwa utumwani.
They had carried them into exile.
Walikuwa wamepelekwa utumwani.
So they were expecting God
Kwa hiyo walikuwa wakimtegemea Mungu
to return and bring them back to the land.
kuwarejeza katika nchi yao.
So when it says, prepare ye the way of the Lord, make straight his path.
Kwa wanaposema itengenezeni njia ya Bwana,
Make straight his path.
nyosheni mapito yake,
There's a voice of one crying in the wilderness.
kuna sauti ya yeye aliye nyikani.
Now, listen carefully.
Sasa sikiza kwa makini.
What does wilderness mean to Israel
Ina maana gani? Ilikuwa na maana gani nyika au nyikani kwa Israeli?
when they left Egypt?
Walipotoka Misri, walikuwa katika njia wakielekea wapi?
On the road to where? The promised land. Are you there?
Katika nchi ya ahadi.
Is that it?
Si ndivyo eh?
On the road to the promised land.
Wakiwa njiani kuelekea kwenye nchi ya nini? Ya ahadi.
So, if Isaiah is talking to Israel,
Kwa kama Isaya anasema na Israeli kwamba Mungu atawarejeza.
God will bring you back. He will bring you back.
Mungu atawarejeza.
When you read verse 4, verse 5, up to verse 9
Isaya 40, 3, 4, 5 mpaka 9 na mstari wa 10
and verse 10, he said, Israel, behold your God.
anasema tazameni Bwana Mungu atakuja.
In verse 4, he said they will see his glory.
Mstari wa 4 anasema kwamba mtauona utukufu wake.
Into verse 5.
Kwenye mstari wa 5
Then verse 9 and 10, he says, Israel, behold your God.
na mstari wa 9 na 10 anasema Israeli, tazameni Bwana Mungu wako.
Are you following this?
Unafuatilia?
Now, Mark now says, just that way, just like that, John is like that.
Sasa Marko sasa anasema kama ilivyokuwa Yohana alivyokuwa. Maana anasema kama Isaya alivyosema ndivyo na Yohana alivyo.
So, if I take the story of Israel
Kwa kama nikizungumza hadithi ama habari ya Israeli wakiwa utumwani
in exile, returning to God's promised land,
wakirejea kwenye nchi ya ahadi,
and I said it is just like John too.
na Isaya anasema ni kama Yohana pia,
That is, wow, Israel was taken to the promised land.
kwamba Israeli walipelekwa kwenye nchi ya ahadi.
John is that voice.
Kwa Yohana ni ile sauti.
That means I am expecting the nation of Israel to look forward to what?
Kwa maana yake ninategemea taifa la Israeli kutazama, kuangalia au kutegemea nini?
To look forward to what? Huh? What? Let me say it again.
Niseme tena.
Isaiah 40.
Isaya 40 walikuwa utumwani
They were in exile. And God is giving them a promise.
na Mungu anawapa ahadi.
There's a voice of one crying in the wilderness.
Kuna sauti ya mtu aliye nyikani.
They are not in the wilderness.
Hawako nyikani. Ile neno nyika ni ile neno jangwani.
They are in exile.
Wako utumwani.
Exile means you are out of where you should be.
Utumwani maana yake uko nje ya mahali ulipaswa kuwepo.
I mean, you've seen people go on exile.
Unaona watu wanakwenda utumwani.
We have a lot of African former presidents who used to be freedom fighters.
Tumewahi kuwa na marais wa Afrika ambao walikuwa wapigania uhuru.
But like I like to say about our freedom fighters in Africa, after they finish fighting for the freedom, they now take our own freedom.
Tunaweza kusema kwamba baada ya wapigania uhuru wa Afrika walipomaliza wakachukua tena uhuru wetu.
I don't know whether that happened here, but that happens a lot.
Sijajua kama hiyo inatokea huku kwenu, lakini inatokea sana.
So usually they will go on exile.
Sasa Israeli walikuwa wamekwenda utumwani,
They will leave the country and go to somewhere else.
watatoka kwenye nchi yao, watakwenda manake mahali pengine.
Do you understand that now?
Si unaelewa hiyo kitu?
So, you know when Jacob left with his children to Egypt, because hunger won't kill them,
Unafahamu wakati Yakobo ameondoka na watoto wake kwenda Misri kwa sababu njaa ingewaua, kwa wakaenda Misri ili kuweza kuweza kuishi.
they went to Egypt to be sustained. That is exile.
Hiyo ni exile, huko si ni kwenda nje na mahali unapokuwepo, si ndio?
Is that exile? But economic exile. That is stomach exile.
Sasa ile ni exile ya tumbo, ni utumwa wa tumbo.
They didn't want to die at home.
Hawakutaka kufa nyumbani au kufia nyumbani.
So it's better to stay alive exile.
Wakaona ni bora tubaki hai, lakini tukiwa wapi?
So they went to Egypt and they were in exile.
Kwa wakaenda Misri na wakawa utumwani.
They were not just in exile.
Hawakuwa tu utumwani.
After a while, they were now in bondage.
Baada ya hapo sasa, okay, hawakuwa tu kwenye nchi ambayo sio ya kwao, sasa wakawa kwenye utumwa na kunyanyaswa na kuonewa.
They were now in oppression. So God rescued them, right?
Kwa Mungu akawaokoa kutoka katika ule usiku wa kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 13 na 14 na 15.
On the night of the Exodus. Exodus 13, 14, and 15. But you know, they didn't go directly into Canaan.
Lakini mnajua hawakwenda moja kwa moja kwenye nchi ya Kanaani.
By the time they were going back to Canaan,
Wakati wanakuwepo wanarudi Kanaani,
the land they had left for over 400 years,
nchi walioiacha miaka 400 kabla, kama again, watu wengine wapya wameikalia, wanaabudu miungu mingine tayari.
new people had occupied it. New people had occupied it, worshiping other gods. Are you following what I'm saying?
Si unafuatilia?
So now, they left Egypt. Let's assume Egypt is that door.
Sasa tupate kufanya madhania kwamba Misri ni ule mlango na nchi ya ahadi ni ile pale.
The promised land is here. This gap is wilderness.
Kati ya hii sehemu hapa katikati ndio nyika au jangwani.
Is that correct? So they had to journey into the wilderness to get to the land.
Kwa hiyo wanapaswa kusafiri nyikani au jangwani kufika kwenye.
Who's following what I'm saying this morning?
Si unafuatilia hiyo eh?
Very well.
Vizuri sana.
So within that wilderness,
So katikati ya hilo jangwa au nyika
they crossed the Red Sea.
wanapita katika bahari ya Shamu.
There were two waters they crossed.
Wanavuka. Kulikuwa na maji ya aina mbili walioyavuka.
They crossed the Red Sea, entered the wilderness.
Walivuka bahari ya Shamu, wakatembea katika nyika na jangwa.
When they were going to go into Canaan, they crossed Jordan.
Walipokuwa wanataka kuingia nchi ya ahadi, wakavuka pia Yordani.
Now, if all I'm saying is strange to you,
Kile ninachosema,
if all I'm saying is strange to you, if all I'm saying is strange to you,
okay, kama ninachokisema ni cha ajabu kwako,
it means you are not be reading your Bible.
maana yake usomi Biblia yako.
If all you know is, I am the righteousness of God,
Kama unachojua tu mimi ni haki ya Mungu, kama alivyo ndivyo nilivyo,
as he is, so am I. You don't even know the is you are talking about.
wala ufahamu huyo mwenyewe unayemzungumzia ni yupi.
Oh, my Father.
Oh, baba yangu.
God is my Father. You don't even know the God you are calling your Father.
Oh, Mungu ni baba yangu. Lakini umjui huyo Mungu unayemwita baba.
If you are not careful, when you see him on the road, when you see him on the road,
Kama uko makini, ukishamuona
when you see him on the road, if you are not careful, when you see him on the road,
au ukimwona barabarani kama uko makini, utasema hello,
you say, hello, I want to go and see my father.
nataka kwenda na kumuona baba yangu.
He will say, I'm the one.
Atasema ndio mimi.
You say, no, I don't know you.
Lakini sikufahamu, najua
Because you have never been reading the Old Testament.
kwa sababu hujawahi kuwa unasoma Agano la Kale.
Are you following what I'm saying here?
Si unafuatilia ninachokisema?
So this story, as I'm saying it, it must be ringing bells, ringing bells, ringing bells, ringing bells, ringing bells in your ear.
Kwa hiyo kwa maana yake hii hadithi ilikuwa inapiga kengele, inapiga kengele, inapiga kengele hii habari
That they first came into exile, right?
kwamba walitoka kwenye utumwa.
What took them out of exile?
What?
What took them into exile?
Nini kilichowatoa kutoka kule katika njaa?
Famine. There was famine in all the earth.
Kulikuwa na njaa duniani kote na hawakutaka kufa.
And they did not want to die. And Joseph was a prime minister in Egypt.
Na Yusufu alikuwa waziri mkuu kule Misri.
So God sent Joseph
Kwa hiyo Mungu alimtuma Yusufu kabla
before to ensure that they don't die.
ili kuhakikisha kwamba hao watu hawatakufa.
No, so they were in Egypt for, let's say, 400 years.
Kwa hiyo walipokuwa Misri, tuseme kwa miaka labda 400, kwenye kitabu cha Kutoka 1:7,
In Exodus 1:7, they now grew and multiplied.
wakakua na kuongezeka, wakazidi kuwa wengi sana, kama vile Mwanzo 1:28, wakajaza eneo lote.
They multiplied. Just like Genesis 1:28. And replenished the whole place. But verse 8, Exodus 1.
Lakini mstari wa 8 Kutoka 1, akainuka mfalme katika Misri ambaye hakumjua Yusufu.
A king arose in Egypt that did not know Joseph. Now, don't say he doesn't know Joseph.
Sasa anaposema asiyemjua Yusufu,
It doesn't mean that he didn't know who Joseph was.
sio kwamba alikuwa hamjui Yusufu alikuwa nani.
Like we say in Nigeria, he doesn't send Joseph.
Kama anavyosema Nigeria
He doesn't send him.
kwamba sikumtuma Yusufu.
I'm teaching you Nigerian slang. He doesn't send him.
Oh.
That means he has no respect for him.
Kwa maana yake ni kwamba hana heshima juu yako.
So, but he helped us. They will say, but that Joseph, he helped us survive.
Anasema lakini unajua Yusufu huyo alitusaidia tukaweza kusurvive.
So, that's a long time. Is that why they should fill the whole land?
Anasema ndio sababu mjaze nchi yote, ndio sababu mzidi.
Is that why they should multiply? Go and make their lives difficult.
Nenda kafanye maisha yao kuwa magumu hawa.
Go and make their lives difficult.
Wafanye maisha yao kuwa magumu hawa.
After a while, he said, make it more difficult.
Baada ya wakati mwingine zaidi kupita akasema fanya iwe ngumu zaidi.
He didn't change anything.
Haikubadilisha chochote.
He now says, kill their first male sons.
Akawaambia sasa waue na wazaliwa wao wa kwanza.
Why did he say that?
Kwa nini alisema hivyo?
Because he knew the import of the firstborn.
Kwa sababu alielewa maana ya mzaliwa wa kwanza.
Kill their first male child.
Anasema waue wazaliwa wa kwanza.
And then the midwives were very smart.
Na wale wakunga walikuwa na akili sana.
They ensured the children were born first.
Wakawa wanahakikisha kwamba wale watoto wanazaliwa.
So Pharaoh now asked, what's happening? Why are these children being born? I told you to kill them.
Sasa Farao anauliza mbona hawa watoto wanazaliwa? Na niwaambia nilisema
They said they are Hebrew women.
wakasema ni wanawake wa Kiebrania.
Before they said, oh, the child has come.
Sasa kabla hajasema mtoto shatoka.
You know, that's really not what happened.
Hatujui hata nini kimetokea.
So some people didn't know that verse now.
Sasa wengine hawakujua huo mstari.
So when they want to do cesarean section to have children,
Sasa wakati wanataka kuwafanyia operation kupata mtoto ili wawe na watoto.
they say, I will never have operation in Jesus' name.
Sasa mimi siwezi kufanyiwa operation.
I'm an Hebrew woman.
Mimi ni mwanamke wa Kiebrania.
I'm an Hebrew woman.
Mimi ni mwanamke wa Kiebrania, siwezi kufanyia operation.
How can you, a Swahili, say you are an Hebrew woman?
Wewe Mswahili unawezaje kusema wewe ni Mwebrania?
I'm an Hebrew woman. I'm an Hebrew.
Mimi ni mwanamke wa Kiebrania.
Many people have died because of it.
Watu wengine wamekufa kwa sababu hiyo, wanakataa operation, wanasema ni wanawake wa Kiebrania.
The true story
Lakini habari ya ukweli ni
was that they were covering up.
kwamba wale wakunga walikuwa wanakava, walificha habari ya ukweli.
You know, it's good to read your Bible properly.
Unajua ni vizuri kusoma Biblia yako vizuri.
Let's go on.
Hebu tuendelee.
So they now oppressed them.
Kwa wakawatesa na kuwaonea.
They started killing the children.
Na wakataka kuwaua watoto wao.
Moses arose.
Musa akainuka, akazaliwa, akatunzwa kwenye nyumba ya Farao, akakua.
He was born. He was kept in the house of Pharaoh. He grew up. Listen again.
Sikia tena.
And when they found out that he wasn't one of them, they wanted to kill him.
Na walipofahamu kwamba kumbe Musa sio mmoja wao, wakataka kumuua.
He also went into
Na yeye akaenda wapi? Akaenda wapi? Exile.
another exile. Are you following the exile story?
Katika, umeona hiyo story ya kwenda mahali pengine ambapo sio pako.
And God now called him out of exile first.
Na Mungu akamwita tena kutoka exile, kutoka kwenye utumwa, au kutoka katika mahali ambapo sio pa kwake.
As God called him out of exile, is it to just go and meet his family and have fellowship?
Na Mungu akamwita tena kutoka kwenye nchi ya kigeni. Come again.
When God called him out of Midian,
Wakati Mungu amuita kutoka katika kule Midian,
was it meant to just go back and meet his family and say, long time, long time, ah, Aaron, Bra Aaron, I've missed you, I've missed you.
ilikuwa ni ili kwamba aende akakutane tena familia yao. Kwamba aise muda mrefu, I say brother, nimekumisi sana, nimekukumbuka.
Oh, Miriam, how many children do you have now?
Oh, Miriam, una watoto wangapi?
Was that why he went there?
Je, ni sababu yeye alienda kule?
He went there on a mission.
Alikwenda kwa ajili ya mission.
So a return from exile is a return to what?
Kwa kutoka katika nchi ya ugeni ni kurudi katika, kutoka utumwani ni kurudi kwenye nini?
A return to what? Mission. Are you following what I'm saying?
Mission.
Follow everything I'm talking about. So a return from exile is a return to what?
Kwa kurudi kutoka utumwani ni kurudi katika nini?
Mission. He goes there.
Mission.
Said, I'm sending you to deliver Israel and take them to the land I promised their fathers.
Kwa anasema nakutuma uende ukawaokoe wana wa Israeli na ukawapeleke kwenye nchi ambayo niliwaahidi baba zao.
Is that very clear?
Hiyo imekaa sawa, sio?
Is that very clear?
Hiyo imekuwa wazi, sio?
So, they leave Egypt.
Kwa hiyo Wanatoka Misri.
Can we say they left exile?
Tunaweza kusema kwamba walitoka katika nchi ya kigeni.
Can we say they left exile?
Tunaweza kusema walitoka katika nchi ya kigeni au utumwani.
Did they enter into the promised land immediately?
Je, ghafla tu waliingia katika nchi ya ahadi?
Did they enter immediately?
Je, waliingia ghafla tu?
They still went through the Red Sea,
Je, si mnajua walipita katika bahari ya Shamu, then wakapita katika nyika na jangwa kwa miaka 40.
then the wilderness, for 40 years. It was meant to be less than that.
Ilikuwa inapaswa iwe michache kuliko hiyo, lakini kwa miaka 40.
But for 40 years. Now, God told us why.
Na Mungu anatuambia kwa nini walikaa miaka 40.
He says, so that he will know what was on their heart.
Anasema ili ajue ni nini kilicho kwenye mioyo yao.
Deuteronomy chapter 8, verse 2 and 3.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:3.
To humble them.
Kuwanyenyekeza.
Now, listen carefully.
Sasa sikiliza kwa makini.
They now went through the wilderness.
Wakapita katika jangwa au nyika, kukawa na majaribu na vipimo vya kila namna.
A lot of tests and trials, all that. I said they crossed two waters.
Tukasema wamevuka maji aina ngapi? Mangapi? Mawili.
The first water was what?
Maji ya kwanza yalikuwa nini?
Red Sea.
Bahari ya Shamu.
Is that Red Sea?
Bahari ya Shamu sio?
The second water.
Maji ya pili Yordan.
I read your Bible, Jordan. So now that second water, listen carefully.
Jordan. Sasa hayo maji ya pili,
The first water they crossed
maji ya kwanza walioyavuka ilikuwa kuingia nyikani au jangwani.
was to enter into the wilderness. The second water was to enter into where?
Maji ya pili ilikuwa kuingia wapi?
Huh?
Nchi ya ahadi.
Promised land. Are you okay?
Tuko sawa eh?
If you have a bottle of water, drink it quickly, quickly.
Kama una chupa ya maji unywe sasa.
Drink the water first.
Kunywa maji kwanza.
So that as we are moving fast, you will not start feeling thirsty strangely.
Ili wakati tunaendelea kwenda haraka sana usije kaanza kuona utumbo una hebu kunywa maji na kunywa vizuri.
Drink the water, drink it very well. Though some brethren can even bring Coke to church.
Kuna wakati mwingine watu wanaleta koka kanisani.
Somebody brought tea to a vigil, a prayer vigil.
Mwingine akaleta chai kwenye mkesha wa maombi, akaja na chai.
Tea, tea. Brethren are serious brethren. So Jordan, so what does Jordan mean?
Kwa hiyo Jordan. So nini maana ya Jordan?
Jordan means we are about to enter.
Jordan maana yake tuko tunakaribia kuingia nchi,
Enter where? Enter what God has promised.
kuingia katika kile ambacho Mungu amekiahidi.
Jordan also means we are returning from.
Jordan pia inamaanisha tunarudi kutoka nchi ya kigeni ama utumwani.
Is that it?
Iko ni sawa, sio?
Does Jordan also mean God is bringing his people together?
Je, Jordan pia inamaanisha Mungu analeta watu wake pamoja?
Are you following this at all?
Je, unafuatilia haya mambo kweli?
Let's do it again.
Hebu turudie tena.
When they crossed Jordan,
Walipovuka Yordani,
let me go outside and say Jordan.
hebu ngoja nitoke nje.
This is Jordan, a very small Jordan.
Hii ni Yordani. Hii ni Jordan ndogo kabisa ambayo haina maji.
This one has no water. So I want to cross Jordan.
Hii haina maji. Nataka kuvuka hapa.
This is the promised land.
Hii ni nchi ya ahadi.
Right?
Si ndio eh?
So Jordan means we are crossing where?
Jordan maana yake tunavuka kwenda kuingia wapi?
Into what? So when we cross Jordan, we step into God's promised land.
Kwa tunapovuka Yordani maana yake tunaingia katika ahadi ya nini?
Is that it?
Ya Mungu. Si ndio eh?
We're into God's promised land.
Tunaingia katika nchi ya ahadi ya Mungu.
Very well. Is it making sense?
Inaleta maana, sio?
Where did John the Baptist go to baptize with water?
Sasa ni wapi ambapo Yohana Mbatizaji alienda kubatiza?
Where?
Wapi?
Jordan. You know, I said we will need John to understand the baptism with the Holy Ghost.
Jordan. Tulisema kwamba tunamhitaji Yohana kuelewa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Is this making sense?
Hii inaleta maana.
But we have a small problem.
Lakini tuna changamoto kidogo.
Israel is still in Israel.
Israeli wako hapo hapo Israeli.
They have not left the land.
Hawajaondoka katika nchi yao.
Even though during Isaiah's time they were away, but they came back.
Hata wakati ambapo Isaya anasema walikuwa mbali, walisharudi tayari.
They returned. So, why would we now think
Sasa kwa nini tunaweza kufikiri kwamba
going to Jordan reminds us of entering God's promised land?
kwenda Yordani kwamba inawakumbusha wao kuingia katika nchi ya ahadi ya Mungu?
Are you following what I'm saying?
Sijui kama unafuatilia ninachokisema.
I'll use a small story.
Nitatumia story ndogo.
How many of us know about the story of independence of African nations? I don't know about the one for, I know I read the one for Tanzania, but I can't remember it again because I used to do a lot of history.
Wangapi wetu wanafahamu habari ya uhuru wa Afrika? Nimekuwa nasoma, sidhani kama naweza kukumbuka historia ya Tanzania, lakini nimekuwa nasoma.
But I know the one for Ghana and Nigeria. I can talk about Nigeria's own.
Nafahamu ya Nigeria.
Now, in Nigeria's own,
Sasa kwa ya kwetu ya Nigeria,
Nigeria was amalgamated in 1914. 1914.
mwaka 1914 Nigeria
They brought different groups together against their will and told them to come together, and somebody just gave it a name.
wakaleta makundi ya kijamii pamoja na wakaambia yaje pamoja, Na mtu fulani akawapa jina, na hilo ndio ikawa jina letu.
And that has been our name. So when they did that, by 1922, they had what is called the Clifford Constitution,
Wakati walipokuwa wamefanya hivyo, mwaka 1922 wakawa na katiba inaitwa Clifford,
where they just allowed a bit of Nigerians to be part of government. I think to the level of local councils, but nothing so strong.
ambapo wakaruhusu sehemu kidogo ya Nigeria kuwa katika serikali.
Then we moved from there.
Tukatoka kutoka hapo taratibu
Gradually, we had the Macpherson Constitution.
tukawa na katiba nyingine,
We had the, I'm forgetting, so Lyttelton was before Macpherson. You can't remember again.
tukawa na nyingine.
Lyttelton, Macpherson. There was a third one. There has to be a third one now. The one just before the independence. A lawyer now. Me, I'm not a lawyer like you. So we had Mark. So gradually, they started allowing Nigerians into.
So taratibu wakaanza kuwaruhusu wa Nigeria katika serikali.
So, but the head of the Nigerian government was still the Queen of England. And they still had a governor general at that point. I think the last one was, what's his name again?
Bado mkuu wa Nigeria alikuwa anakuwa gavana,
This last guy. Eh? Lugard. Lugard was 1914. There's a last one. Robertson. Is it Robertson? Okay. They now had the last governor general. So eventually in 1960, they now handed over the flag
kukawa na governor general wa mwisho mwaka 1960, ndipo wakaruhusu kuwa na bendera, wakaikabidhi bendera.
and all of that. But at that point, there were still things they didn't let go.
Lakini katika wakati huo, kama again,
There were still things they didn't let go.
walikuwa
They were still taking permission from United Kingdom.
bado walikuwa wanachukua ruhusa kutoka kwa wale walikuwa watawala kabla.
If you go to court
Ukienda mahakamani
and you get a decision, you can still appeal to United Kingdom.
na unapata uamuzi, lakini bado unaweza ukafanya kukata rufaa Uingereza, UK.
Do you understand? All that was happening. But eventually in 1963, we now had what is called the Republican Constitution.
Lakini mwaka 1963 tukawa sasa na hiyo katiba tunaita ya jamhuri.
That's when you can say we now, they said, well, what they were telling us was they were trying to groom us into independence.
Wakawa wanatuambia kwamba walikuwa wanatukuza taratibu taratibu kufikia uhuru wetu.
So we're still, giving respect to the Queen of England and all that.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea kutoa heshima kwa Queen wa Malkia wa Uingereza.
But by 63, Nigeria fully became a republic.
Which year?
Nigeria fully became a republic.
Which year please?
63.
Mwaka 63 ndipo ambapo Nigeria ikawa jamhuri kamili.
So which means that even though you had independence,
Maana yake ni kwamba hata wakati ambapo ulikuwa na uhuru tayari,
some of your powers were still with people.
bado sehemu ya nguvu zako zilikuwa na wengine.
So Israel is in their land,
Kwa Israel wako katika nchi yao,
but Rome is still running the show.
lakini Warumi bado wanaendesha nchi yao.
Are you following what I'm saying?
Huko unafuatia ninachosema.
In fact, the present king,
Kimsingi hata yule mfalme aliyekuwepo wakati huo, Herode na baba yake
Herod, and his dad, they are Edomites. Edomites.
ni Waedomu.
Edomites are not Jews.
Waedomu sio Wayahudi.
So it's like a non-Tanzanian becoming the president.
Yaani ni kama vile mtu ambaye sio Mtanzania awe rais wa Tanzania.
Maybe because he has cousins here, he has lived here, he has worked here.
Kwa sababu
So he naturalized as a Tanzanian, then becomes your president.
amefanya kazi hapa, amekuwepo hapa, kwa amekuwa kama Mtanzania. Anakuwa rais wenu.
That's why you say constitutions, I know the American Constitution says that if you are not born in America itself,
Najua katiba ya Amerika inasema kwamba kama hujazaliwa Amerika huwezi kuwa rais wa Amerika.
that you can't be president. Not that you naturalized.
Lazima
Not that you change citizenship.
sio kwamba ulikuwa umebadilisha uraia ukawa raia wa Marekani
The Nigerian Constitution is also like that.
na Nigeria inasema namna hiyo.
It's to avoid a foreigner from running your country.
Ni ili kuzuia mtu mgeni kuendesha nchi.
In Israel,
Katika Israel,
Herod was not from the line of David.
Herode hakuwa ametoka katika ule nini ukoo wa Daudi.
He was an Edomite. Edomites are not Jews.
Waedomu sio Wayahudi.
So he didn't care anything about the worship of God, nothing like that.
Kwa hakujali kuhusu ibada ya Mungu katika Israeli.
So he was king.
Kwa alikuwa mfalme pale.
Then you now had Rome,
Sasa wakawa na Warumi, na wakawa na Pilato ambaye alikuwa anatoka kwa Kaisari.
Pilate, who came from Caesar. So he was also in charge.
Kwa na yeye alikuwa pia mwenye mamlaka.
Their soldiers were in charge.
Na wanajeshi walikuwa na mamlaka.
Unfortunately, too, they did not have, of course, you don't have the king who has the Holy Spirit.
Na bahati mbaya sana hawakuwa na mfalme ambaye ana roho juu yake.
They now had all sorts of religious sects.
Walikuwa tuna hizi dini mbalimbali, madhehebu katika dini yaliyo mbalimbali.
The Pharisees, who were split into four denominations.
Kulikuwa na Mafarisayo ambao walikuwa wamegawanyika katika madhehebu manne.
The Sadducees, the Essenes,
Kulikuwa na Masadukayo, wa Essene.
E-S-S-E-N-E-S, the Essenes. You also had the scribes.
Kulikuwa pia na waandishi.
You had the rulers of the synagogue.
Kulikuwa na wakuu wa masinagogi.
You had the priests.
Kulikuwa na makuhani.
You had the high priest.
Kulikuwa na kuhani mkuu.
Can you see that is a lot of confusion?
Kwa hiyo unaweza ukaona confusion ilivyokuwa kubwa.
So there was a whole lot of chaos.
Kwa kulikuwa na fujo ya kutosha.
Are you following what I'm saying here?
Sijui unafuatilia ninachosema.
So which means that the authority we read before are changed.
Kwa maana yake ni kwamba mamlaka tulikuwa tumeisoma kabla imebadilika.
So even though they were at home,
Kwa pamoja na kwamba walikuwa nyumbani, je, hawakuwa kwenye nchi ya utumwa au ugenini?
were they in exile? Were they in exile? What is exile? You are out of God's plan.
Kwa nini maana ya exile ama kuwa nchi ya kigeni?
Who's following what I'm saying this morning?
Maana yake uko nje ya mpango wa Mungu.
What is exile? You are out of God's plan.
Nini maana ya utumwa au nchi ya kigeni? Maana yake uko nje ya mpango wa Mungu.
Because when they were out of that land, when they were out of the land,
Walipokuwa nje ya nchi ya ahadi, walikuwa nje ya mpango wa Mungu.
they were out of God's plan. So you can also be in the land,
Kwa unaweza kuwa pia katika nchi,
but it's still not God's plan.
lakini pia hauko katika mpango wa Mungu.
In fact, the temple of worship,
Kimsingi hekalu la ibada ambalo lilikuwa limejengwa,
which was still being built, they were buying and selling.
walikuwa wanauza na kuuziana ndani ya hekalu la kufanya ibada.
Remember, Jesus said, you have turned my father's house to a den of thieves.
Yesu akasema wamebadilisha nyumba yangu kuwa pango la wanyang'anyi.
So everything had turned upside down.
Kwa maana yake kila kitu kimegeuka juu chini.
Like Fela in my country will sing. Fela in my country, Fela. Fela Anikulapo Kuti is a singer. He's not a pastor.
Okay, kama yule mwanamuziki Fela kule Nigeria.
Fela, you say, confusion, break, bonu, yepa, double wahala for the body and the owner. So there was confusion.
Kwa kulikuwa na fujo na mkanganyiko kwamba tunamsikiliza nani?
Who do we listen to? Is it the Pharisees?
Je, tunawasikiliza Mafarisayo?
Even the Pharisees, which of them are we supposed to listen to?
Na je, hata hao Mafarisayo wenyewe nani? Maana wamegawanyika.
Or the Essenes?
Hawa ni hawa Essenes.
Or do we listen to the scribes?
Au tuwasikilize waandishi?
Or do we listen to the rulers of the synagogue?
Ama tuwasikilize wakuu wa masinagogi?
Or is it the priest or the high priest?
Au ni makuhani au mkuhani mkuu?
Who do we obey?
Nani tumtii?
Can we obey this Herod?
Au tumtii huyu Herode?
This impostor
Huyu ambaye ni mtu ambaye amejichomeka tu hapa, ambaye amekuwa mfalme kwa mapinduzi tu.
who became king by coup d'etat? Or is it Rome?
Au tusikilize na kutii Warumi?
So they were crying for what?
Kwa hiyo wakawa wanalia kwa ajili ya nini?
God, come and save.
Mungu njoo utukomboe.
Are you following this?
Unafuatilia sasa?
Come and save us.
Mungu njoo na utuokoe.
Come and rescue us from exile.
Njoo utuokoe kutoka utumwa.
Please follow what I'm saying here.
Nani anafuatilia inasema?
This is the background.
Huu ndio usuli ama msingi.
If you miss this background and all you got is speaking in tongues,
Ukikosa huu msingi na ulicho nacho wewe ni kusema kwa lugha tu, hutaelewa kabisa kilichoandikwa.
you will not understand what is happening. It's like you are watching highlights
Ni kama unaangalia tu yale matukio madogo machache ya mechi, au kuangalia mwisho wa movie na kusema movie ya ajabu kiasi gani.
or watching the end of a movie and say, what an interesting movie. A movie of 10 parts.
Wewe umeangalia movie ambayo ni ya sehemu 10, alafu wewe umeenda kuangalia sehemu ya 10 kule mwishoni kabisa,
You now watch part 10 towards the end, when they are already showing the list of those who are the actors.
ambao wanaanza kuonyesha majina ya watu ambao walikuwa wana
Pastor Makarios as interpreter.
Mchungaji Makarios alikuwa anafasiri.
They were, you say, wow, what a movie.
Unasema wow, movie tamu sana.
What a movie.
Movie ya namna gani?
You know, those who have been watching it from part one will look at you and say, ah.
Kali mno. Wale ambao wamekuwa wanaangalia movie toka sehemu ya kwanza,
Like we say in Nigeria, you the wine. Are you joking?
unaleta utani wewe.
You didn't even watch it from the beginning.
Hata hujaona movie toka mwanzo.
You don't even know why he took the mic.
Wala hujui why?
You don't even know why he took the mic.
Hujui kwa nini hata alichukua mic.
And took it from, I think, a Chelsea fan.
Na alichukua, nafikiri huyu ni mshabiki wa Chelsea.
I suspect, are you a Chelsea fan?
Wewe ni mshabiki wa Chelsea eti ninafikiri unaweza. Anasema yes!
Uh-huh.
Mshabiki wa Chelsea.
I knew that was why he took the microphone.
Ndio maana
God, you are faithful. You people, you chased me to this place. My God will defend me. You know, you won't even know why.
unaweza usijue hata ni kwa nini.
You just went speaking in tongues. Then I say, why do you speak in tongues?
Unasema kwa lugha, wanakuambia kwa nini unaenda kwa lugha?
You say, so that Satan is confused.
Anasema ili kwamba shetani achanganyikiwe.
Are you not also confused?
Wewe mwenyewe hujachanganyikiwa?
Are you following what I'm saying here?
Unafuatia anachokisema?
This background is necessary.
Huu msingi ni muhimu sana.
There were many pools in Israel.
Kulikuwa na visima vingi vingi katika Israeli.
Many pools. Remember what Naaman said in 2 Samuel 5.
Kumbuka Naamani alichokisema kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6.
2 Kings 5. Is it 5 or 6? 6. Where he said, what When he went to Elisha to be healed, Elisha said he should go to Jordan.
Akasema, Nimekwenda kwa Elisha ili niponywe. Alafu Elisha anasema nenda Yordani.
I mean, the man came with 5 SUVs.
Na huyu mtu amekuja na magari makali matano SUV mazito ya kifahari.
Jeep, 5. With motorbikes.
Na machines na mapikipiki.
Like 8 motorbikes.
Yeah.
8 motorbikes.
Pikipiki 8.
Security well guarded.
Watu wa ulinzi wa kutosha.
And you now say he should go and have his bath in Jordan.
Alafu unasema akaoge Yordani.
Jordan?
Yordani?
Jordan is not where people have their bath.
Anasema Yordani sio mahali ambapo watu wanaoga.
Jordan? He said there are many pools.
Yordani? Anasema kuna visima vingi.
I mean, he said, come on, come on, check your Google for me.
Kuna mito mingi.
There are five-star pool.
Ama angalia Google yako vizuri. Angalia kuna visima vya nyota 5.
Why Jordan?
Kwa nini niende Yordani?
His servant says, sir,
Watumishi wakasema bwana mkubwa.
is it not just one bath?
Amekuwa sio kwamba tulikoga mara moja.
You have been carrying this leprosy for years.
Umekuwa unabeba ukoma huu kwa miaka.
In all your swimming pool.
Kwenye nini? Kwenye mabwawa yako ya kuogelea.
In all of your swimming pool. Did the leprosy leave you?
Je, kwenye bwawa zako za kuogelea huo ukoma ulikutoka?
It's just one bath. We'll clean up for you after.
Anasema huu ni kuoga mara moja tu, kutakasa.
Why did he ask him to go to Jordan?
Tujiulize kwa nini Elisha anamuuliza na anataka Naamani aende Yordani?
Because Jordan means something in the history of Israel.
Kwa sababu Yordani inamaanisha kitu fulani katika ukombozi wa Israeli.
Jordan means something in the exodus of Israel.
Yordani inamaanisha jambo katika kutoka kwa Israeli.
Jordan means something in the plan of God.
Yordani inamaanisha kitu katika mpango wa Mungu.
Are you following what I'm saying here?
Unafuatilia ninachokisema?
That's why I said you should go to Jordan.
Ndio maana akasema kwamba nenda Yordani
So that he will remember the God of Israel.
ili kwamba wamkumbuke Mungu wa Israeli.
The moment he was healed, when he was healed, you know, he came back to give offering
Alipoponywa tu Naamani, unafahamu alikuja na akaleta dhabihu
to Elisha.
kwa Elisha.
Elisha said he doesn't want.
Elisha akasema hapana,
He didn't even see him.
hakutaka hata kumuona, hakumuona hata kumtazama hata Naamani usoni.
But Naaman now asked a critical question.
Lakini Naamani akauliza swali la msingi, ninaweza angalau basi nichukue hata udongo tu
He said, can I at least take the soil of where you are standing?
wa mahali unaposimama ili niende nao huko
So I will take it back with me and I will worship no other God.
na nitamwabudu Mungu wako.
What do you think happened to him?
Unafikiri nini kilitokea kwake?
Jordan,
Yordani alipoponywa,
where he got healed, was a reminder of God's power.
ilikuwa ni kumbusho lake la nguvu na uwezo wa Mungu.
That what God did, he still does.
Kile ambacho Mungu alikifanya bado anafanya.
What God does, he will still do.
Kile ambacho Mungu anafanya ataendelea kufanya.
It was a reminder of the God of Israel, the Savior of the whole world.
Ilikuwa ni kumbusho au kikumbusho kwa ajili ya Mungu wa Israeli, mwokozi wa ulimwengu wote.
He said, I will serve no other God.
Akasema sitaabudu Mungu mwingine yeyote.
Are you following this now?
Unafuatilia anachokisema?
Because he was healed where?
Kwa sababu aliponywa wapi?
Where?
Wapi?
At Jordan.
Yordani.
Where did Elijah live? And Elisha had the same Jordan.
Ni wapi ambapo Elia alimwacha Elisha na Elisha akapokea ile manto?
So Jordan, are you following this?
Ni Yordani pale pale. Sisi tunafuatilia.
So Jordan is not just a place in the Bible.
Kwa Yordani sio tu eneo kwenye Biblia.
It has a significant history
Lina umuhimu wa kihistoria katika ufahamu wetu wa Mungu,
in our knowledge of God, His purpose and His plan.
ufahamu wetu wa mpango wake na kusudi lake.
Let me see if you are following what I'm saying here.
Naomba nyanyua mkono juu kama unafuatilia ninachokisema.
I'm giving you a background.
Ninakupa bado msingi.
So John the Baptist
Kwa Yohana Mbatizaji
now goes to the wilderness.
anakwenda nyikani, mnakumbuka?
And he now goes to Jordan.
Na sasa anakwenda Yordani.
They are in the land.
Kwenye nchi hiyo hiyo ambao wako kwenye nchi yao.
They are already in the land. They are not out of the land.
Hawako nje ya nchi.
But are they on exile?
Lakini je, hawako nje ya nchi?
Are they on exile?
Hawako utumwani?
Are they on exile?
Hawako utumwani.
How do we know?
Tunajuaje wako utumwani?
A king that God did not choose.
Mfalme ambaye Mungu hakuchagua, si ndio eh?
Right? Do we have multiple denominations?
Na madhehebu mengi mengi yalikuwepo,
Can we call it a confused religious system?
ambao ulikuwa ni mfumo wa dini uliokuwa umechanganyikiwa.
Okay. Can we also call it a confused priesthood?
Tunaweza pia tukasema kwamba ni mfumo wa kikuhani uliochanganyikiwa au ulio,
Now a foreign government ruling over them.
alafu na serikali ambayo ni kigeni inawatawala.
Is that an exile?
Je, hiyo huko sio utumwani ama nchi ya kigeni?
Is that out of God's plan?
Je, hiyo sio nchi ya mpango wa Mungu?
So when John the Baptist now goes to Jordan
Kwa hiyo wakati Yohana Mbatizaji anakwenda sasa Yordani
And he wants to baptize people.
na anataka kuwabatiza watu.
And he says, prepare ye the way of the Lord.
Anasema tengenezeni njia ya Bwana.
What is he saying?
Maana yake anasema nini?
God is about to do something new.
Mungu yuko tayari kufanya jambo jipya.
Is that what John was saying?
Mungu, wakati Yohana anasema Mungu yuko tayari kufanya jambo jipya.
God is about to do something new. Can we say he's saying God is about to do another Exodus?
Je, si kwamba anasema Mungu anataka kufanya kutoka nyingine mpya?
Huh? A new Exodus. Are we here?
Kutoka mpya? Tuko pamoja?
And when there's a new Exodus,
Na wakati ambapo kuna kutoka mpya, kuna mfalme mpya,
a new king, a new priesthood,
ukuhani mpya,
a new spiritual leadership.
uongozi mpya wa kiroho.
What about doctrine?
Vipi kuhusu fundisho?
What about worship?
Vipi kuhusu ibada?
Are you all following what I'm saying here?
Unafuatia anachokisema?
Let me say it again.
Na ngoja niseme tena.
When John went to Jordan and he stood at Jordan, he's reminding
Wakati Yohana alipokwenda Yordani na akasimama Yordani, anawakumbusha Israeli ile kutoka ya Musa na Israeli kwamba Mungu yuko sasa, yuko tayari kufanya jambo jipya.
of Exodus. You see? God is about to do something new. God is about to do something new.
Mungu anataka kufanya jambo jipya.
Is that what he is saying?
Ndicho anachokisema.
God is about to do something new.
Mungu yuko tayari kufanya jambo jipya.
Remember, just like Red Sea was parted,
Kumbuka, kama ambavyo bahari ya Shamu iligawanyika, Na Yordani pia ilifanya nini?
Jordan was also parted. They now carry the ark.
Iligawanyika. Na wakabeba sanduku la agano.
Very different from Red Sea.
Tofauti sana na bahari ya Shamu.
They carried the ark, the priests, and they crossed it into the new land.
Walibeba sanduku la agano katika Yordani na wakavuka Yordani katika nchi mpya.
So when John went to the Jordan,
Kwa wakati Yohana alikwenda Yordani,
he's saying God is about to do something.
anasema Mungu anataka kufanya jambo jipya.
Number two, he said God is here now.
Jambo la pili, anasema Mungu yuko hapa sasa.
He says God is here.
Anasema Mungu yuko hapa sasa.
God is here now.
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 Mungu yuko hapa sasa.
So this is the baptism of John.
Sasa huu ndio ubatizo wa Yohana.
This is the baptism of John.
Huu ndio ubatizo wa Yohana.
It is not the water baptism.
Sio ubatizo wa maji.
The water baptism is meant to be a signboard.
Ubatizo wa maji ni kama kiashiria, ubao ambao unaleta, unaona ile tumeweka pale bango lile linasema Believers Camp Meeting 2024.
A signboard. You know, this is a signboard. Believers Camp Meeting 2024. Let me ask you a question.
Nikuulize swali.
We can put it there and not come.
Tunaweza kuweka pale na tusije.
Right?
Si ndio?
But we put it there so that people can come in here and know what we are about to do.
Lakini tumeweka pale ili watu waweze kuja hapa na kujua nini tunachotaka au kufanya.
So imagine a sign, imagine when we have finished the program,
Sasa jaribu kufikiri tumemaliza hii program, tumemaliza mkutano huu, camp meeting.
then somebody should now come here
Alafu mtu mwingine anakuja sasa, anachukua lile bango pale,
and take the signboard and say, I have the program.
anasema sasa nina mkutano, camp meeting.
You just be shaking your head.
Utabaki tu unatingisha kichwa chako kwamba huyu anahitaji ukombozi.
Say, this one needs deliverance. This is the signboard.
Hili ni bango tu la kuonyesha.
This is the program.
Huu ndio mpango wenyewe.
The water baptism is a signboard.
Ubatizo wa maji ni bango tu la kuashiria jambo.
The coming of Jesus is the program.
Lakini
Did you hear what I'm saying? The water baptism is the signboard.
ubatizo wa maji ni alama.
The coming of Jesus is the program.
Lakini kuja kwa Yesu ndio mpango wenyewe.
If you understand that, can you shout hallelujah? So,
Hivyo
we are talking about the baptism of the Holy Ghost.
tunapotaka kuongelea ubatizo wa Roho Mtakatifu, bado hatujafika kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu.
But we have not gotten there at all. We want to see the background.
Tunataka kuangalia kwanza usuli wake, huku msingi wake.
God wants to do something new.
Mungu anataka kufanya kitu kipya.
So John begins to baptize.
Kwa Yohana akaanza kubatiza.
He said, there's one standing amongst you.
Akasema kuna mmoja anasimama katikati yenu,
He said, he's greater than me.
ni mkuu kuliko mimi, amekuwepo kabla yangu.
He is before me. In fact, this is symbolic.
Anasema
Pastor K, his shoes I cannot untie.
hii sasa ni ishara. Anasema viatu vyake siwezi kuvifungua, siwezi kufungua viatu, gidamu za viatu vyake.
Let him that is ignorant be ignorant still. His shoes I cannot untie.
Anasema siwezi kufungua gidamu za viatu vyake.
He said, he is before me.
Yeye amekuwa kabla yangu, lazima mimi nishuke nifungue, yeye lazima aongezeke.
I must decrease. He must increase. And you say, John, this is your second cousin.
Na sasa Yohana, Si ni mpwa wako wa pili huyu?
Your mother and his mother are cousins.
Mama yako na mama yake ni wako.
You were born before him.
Wewe umezaliwa kabla yake.
John says, I baptize with water.
Yohana anasema kwamba mimi nabatiza kwa maji, lakini yeye akija atabatiza kwa Roho na moto.
When he is come, he will baptize with the Holy Ghost and with fire. Which means,
Hii ina maana hii, ina maana hii. Hii ina maana hii.
as I am introducing you
Kama ambavyo ninawatambulisha kwa kile ambacho Mungu anataka kufanya kwa maji haya, na watambulisha kutumia maji haya, yeye atakifanya kwa Roho Mtakatifu.
to something God is about to do with this water, he will do it with the Holy Ghost. So which means the baptism with the Holy Ghost means that God is about to do something.
Hii ina maana hii. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unamaanisha kwamba Mungu anataka kufanya kitu fulani.
What is he about to do?
Ni nini anataka kufanya?
Let's begin to close here.
Hebu tuanze kufunga hapa.
We said that Jesus had given power to the four, to the 12.
Tulisema kwamba Yesu kama hapa mamlaka wale 12 walikuwa wanaponya magonjwa, walikuwa wanatoa pepo.
They had healed the sick. They had cast out demons. What is now unique in this one?
Ni nini kilichokuwa cha pekee kwenye ahadi hii anawapa baadaye baada ya ufufuo?
What is about this one that is unique?
Nini kilikuwa cha pekee?
It is what we are about to find out.
Ni kile ambacho tunakaribia kutambua.
And we will by the power of the Holy Spirit. It will apply to your country.
Ita apply kwa nchi yetu.
It will apply to your nation.
Ita apply kwa itatokea katika nchi yako.
It will apply to everything you are doing.
Itatokea kwenye kile unachokifanya.
Stand to your feet. Let's worship God. Come on, let's worship God.
Hebu simama kwa miguu yako tumwabudu Mungu.
Worship Him.
Tumwabudu Mungu.
Did you learn something?
Umejifunza kitu?
Did you learn something?
Umejifunza kitu?
Lift your hands and worship Him.
Weka mikono yako juu tumtukuze Bwana.
Oh, Father, we thank you. Bless His name.
Libarikiwe jina lako.
Thank Him. Thank Him.
Asante. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Thank Him. Thank Him.
Mshukuru Bwana.
Thank Him. Oh, we worship you, Jesus.
Shukuru Bwana. Tunakuabudu wewe Mungu.
We worship you, Jesus.
Tunakuabudu Baba.
We worship you, Jesus.
Tunakuabudu Baba.